Anakataa mtu yoyote kumpiga vita mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Yesu Kristo. Ukiona mtumishi ndani yake kuna kitu unapata, jua kuna kitu kutoka kwa Yesu. Usimguse huyo mchungaji, usimguse huyo mtumishi. Kuna watu niliwasikia katika semina zingine wakisema sasa tusimguse hata kama anakosea. Yaani yeye anajifanya yeye anajua mchungaji anakosea, anajitetea. Sasa hata kama mchungaji anakosea sisi tunyamaze tu. Nakwambia wewe, wachana na huyo mchungaji. Yesu ana uwezo wa kumchapa, sio wewe. Yesu ana uwezo wa kumchapa. Usifanye vita na mchungaji yoyote siku yoyote. Ukienda kwa kanisa uone mambo haiendi vile unataka, tafadhali toka, wacha vita, wachana naye. Yeye yule aliyemuita atamchapa, sio wewe. Pigia Yesu makofi. Uko tayari kwenda kuhubiri Injili? Wazee wamepotea hao, sababu ya sio kubwa kubwa. Amina, amina. Kwa uwepo wa Yesu tuna mambo machache tu kidogo, alafu nina imani Yesu atatutangulia. Wakati ambapo uko chini ya mtumishi na huyo mtumishi haumsikizi na unampiga vita, hakuna siku utainuliwa. Hii nawaambia tena, ukiwa chini ya mtumishi ukiona hakufai, ondoka tayari. Lakini ukikaa pale na unapanga njama za kumpiga vita na kumvuruga na kuvuruga kazi ya Yesu, utapata ukoma. Hii nawaambia kabisa hivi. Usiwe hapa au katika kusanyiko lolote na uko hapo na mipangilio ya kwamba mchungaji nitamuonyesha, nitagoma, na nikigoma niwaambie watu nao wagome, nimuone mchungaji atafanyaje. Nakwambia kile kitakutokea. Kama kweli mtumishi wa Yesu, utaona kivumbi. Pigia Yesu makofi. Wachungaji hawaguswi, wachungaji hawapigwi, wachungaji hawawekewi migomo, wachungaji hawanuniwi, maana yeye ni baba na kile anachokwambia kinaweza kuwa ni kibaya, lakini Roho amemtuma na hicho kibaya ili upate kufundishika. Lakini mara nyingi tunasahau, mchungaji akikukemea kwa njia nzuri au kwa njia mbaya, unagoma na unakataa kazi ya Yesu na unanuna na unapanga njama za kudhoofisha sehemu za kazi za Yesu zisiende sawa. Unampiga mchungaji kwa sababu mchungaji ndiye kiongozi pale. Sehemu yoyote ikilemaa kwa ajili yako, unampiga mchungaji vita. Wacha nikwambie, hilo ni jambo hatari sana katika wokovu wako. Popote utaenda, wachana na mchungaji. Ukiona amekuchosha, kukuta miguu, panda gari ya Sambaferi, shuka Bamburi, ingia kwa simiti pale, utulie. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Last week nikawaambia, ukitaka kufaulu au kupata faida yoyote ndani ya mchungaji yoyote, usiangalie udhaifu wake, angalia kile Yesu amewekeza ndani ya huyo mtumishi. Yesu ameweka nini ndani ya huyu mtumishi ambaye anasimama mbele yangu? Na kile ambacho ameweka ndani ya huyu mtumishi ndiyo uchukue. Maana akikufundisha, chukua kile anachokupa yeye, mwache vile vile, maana hata yeye anaweza kengeuka, lakini kile kilicho ndani yake kinaweza kukusaidia. Pigia Yesu makofi. Mtumishi mzuri hajulikani kwa wingi wa mali zake, Hajulikani kwa wingi wa pesa zake, hajulikani kwa wingi wa nyumba zake, hajulikani kwa wingi wa watoto wake. Wale mtumishi mzuri anajulikana kwa uzito wa neno analotoa kinywani mwake. Je, hili neno ambalo mtumishi wako anakuhubiria linatoka kwa Biblia ama ni stori za Abunwasi? Kama ni za Abunwasi, wachana na. Nimesema mtumishi mzuri hajulikani kwa wingi wa vitu vyake, lakini hata hivyo kung'ara ni muhimu. Kama Pastor Ongoro, uking'ara hivi si vibaya. Pigia Yesu makofi. Si vibaya kung'ara, si sawa? Hii ni kwa manufaa ya mke wangu, anachapa pasi vizuri na mambo inakuwa sawa, si sawa? Lakini usiangalie hii pasi na hili shati jeupe, angalia nakwambia nini. Naweza kuwa nimeng'ara na ni debe tupu. Pigia Yesu makofi. Lakini pia kuna andiko linasema mambo yanaanza rohoni yanatimia mwilini. Kama mimi ni msafi rohoni, kwa nini mwilini isitimie? Si yanaanza rohoni? Basi sawa sawa. Pigia Yesu makofi tena. Kwa yote hayo nataka nikufunze. Kuna misingi ambayo watu hawakupewa wala hawakuzungumziwa. Kuna watu wako makanisani hawajui maana ya mchungaji, hawajui maana ya heshima ya kusanyiko. Mtu kama huyo ni rahisi sana kuorganize mgomo ama kupanga mgomo, kwa sababu hana msingi wowote aliyolelewa nao kwamba watumishi wanastahili kuheshimiwa. Zaburi 105 mstari wa 15. Nataka nisome maandiko matatu alafu nifundishe kitu kidogo kwa vijana tumalize kwa siku ya leo. Wasomaji, Zaburi 105 mstari wa 15. Inaweza kuwa andiko hili mshalisikia, lakini mimi huleta andiko kwa wakati wake. Soma.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 105 mstari ni wa 15.
Ehe. Ndiyo.
Akisema, msiwaguse masihi wangu,
Akisema, msiwaguse masihi wangu,
wala msiwadharau nabii zangu.
wala msiwadhuru nabii zangu. Inasema msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru manabii wangu. Yaani Bwana wetu Yesu Kristo anakataa mtu yoyote kumpiga vita mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Yesu Kristo. Ukiona mtumishi ndani yake kuna kitu unapata, jua kuna kitu kutoka kwa Yesu. Usimguse huyo mchungaji, usimguse huyo mtumishi. Kuna watu niliwasikia katika semina zingine wakisema sasa tusimguse hata kama anakosea. Yaani yeye anajifanya yeye anajua mchungaji anakosea, anajitetea. Sasa hata kama mchungaji anakosea sisi tunyamaze tu. Nakwambia wewe, wachana na huyo mchungaji. Yesu ana uwezo wa kumchapa, sio wewe. Yesu ana uwezo wa kumchapa. Zaburi 105 mstari wa 15 ndio hiyo tunasonga nayo. Nimesoma hilo andiko kwa nini? Hapa tutakuwa na wageni, na zaidi ya yote kutakuwa na wachungaji. Tuna taratibu za wachungaji wetu hapa ndani, vile watakavyoanduliwa, vile watakavyowekewa mipangilio. Lakini kuna kukutana kutana na kuchangamana. Inaweza kuwa kuna mahali umechangamana na mchungaji, na yule mchungaji ama wachungaji wengi wana hekima. Kama wewe ni kimbelembele, atakuacha uwe kimbelembele, uchukue nafasi ya kwanza. Lakini kama unajua huyu ni mchungaji na pengine labda watu wanaosha mkono pale, mwachie yeye nafasi ya kwanza, usimwambie nipishe wewe. Roho yake itakunjika na umemgusa. Kwa hivyo pengine kama hujui wachungaji ni kina nani, jaribu kuulizia mchungaji wa mahali fulani ni yupi, umjue. Mnaweza kutania mahali ikawa ni umpe heshima yake na nafasi yake, lakini ukakosa kufanya hivyo kwa sababu huna malezi ya heshima. Kuna watu wanaweza kuja hata wakakuta ameenda kule nje, akirudi akakuta mchungaji amekaa kwa hicho kiti chake, anamwambia inuka mzee, inuka, inuka. Wewe mzee, mbona naona mambo kama hayo. Mchungaji hata bishana na wewe. Sawa?
Atainuka na aende kwengine, lakini umemgusa, umemkwaza. Nafikiri mnanielewa, si ndio? Wachungaji watakaokuja wawe na nafasi ya kwanza ama first priority. Kama kweli mnaniheshimu mimi, basi waheshimuni na hao watakaokuja, muwape heshima ya. Nafikiri tunaelewana. Pigia Yesu makofi. Kuna wachungaji wa kike, kuna wachungaji wa kiume. Okay, huenda wengine wakalala hapa, wasilale hapa. Ikifika wakati wa kuoga asubuhi, usiende pale hata ukamwaga maji yake. Wewe mchungaji gani? Mwaga maji kando, pishe nioge mimi, pishe. Yeye atakuangalia aseme sasa huyu hivi ndivyo Ongoro anavyolea watu. Kumbuka anatetea heshima yangu eh. Watoto wa Ongoro wako namna gani? Hivi haya ndio malezi ya Ongoro? Hakuna kitu kabisa. Sawa? Kwa hivyo msiwaguse wachungaji watakaokuja, wapeni heshima yao. Hata kama huyo mchungaji amekukosea, pengine anaweza kukuona na kosa akakuita labda akakukanya, ama pengine akakwambia hii ni mbaya. Maana wachungaji kweli tunapenda kazi ya Yesu iende sawa. Usikasirike wala usimwambie wewe si mchungaji wangu, usiniambie mimi, nitaambiwa na mchungaji wangu. Unakuta hiyo ndiyo shida. Lakini wote watakaokuja, ukisikia hawa ni wachungaji, wape heshima yao na msiwaguse jamani, wacha wawe na amani, tupate kubarikiwa na kile kilicho ndani yao. Ndipo maandiko, pigia Yesu makofi. Andiko inasema msiwaguse. Wakati roho ya nabii imekunjika, wakati roho ya mchungaji imekunjika, basi tayari Yesu anachukua hatua kuanzia hapo. Usifanye vita na mchungaji yoyote siku yoyote. Ukienda kwa kanisa uone mambo haiendi vile unataka, tafadhali toka, wacha vita, wachana naye. Yeye yule aliyemuita atamchapa, sio wewe. Pigia Yesu makofi. Malaki 1:6 inasema kama mimi ndio Bwana, mbona? Hebu soma Malaki 1:6. Inazungumzia baba alafu inashuka kwa wachungaji. Kama mimi ndio baba yenu, heshima yangu iko wapi? Maana baba anayekaa ndani ya mchungaji yoyote ni Yesu. Hebu soma Malaki 1 mstari wa 6. Malaki 1 mstari wa 6.
Kitabu ni cha Malaki 1 mstari wa 6.
Mstari wa 6. Ehe.
Nasema, mwana umheshimu baba yake
Bwana umheshimu baba yake
na mtumishi umcha bwana wake.
na mtumishi. Unaona sasa hapo, wewe na mimi ni watumishi, lakini kuna viwango kati yetu, kuna mkubwa kuliko mwingine, si sawa? Mtumishi umheshimu bwana wake. Ukiwa una Biblia ukiangalia utaona hiyo bwana ni ya bii ndogo kulingana na vile ambavyo naelewa watu wanavyosoma Biblia. Hiyo bwana si ya bii kubwa, ni kumaanisha ni ya bosi ambaye amekusimamia hapa duniani, ambaye ni mchungaji. Inasemaje? Rudia hapo.
Mwana umheshimu baba yake na mtumishi umcha bwana wake.
Mwana umheshimu baba yake na mtumishi umcha bwana wake. Inaweza kuwa bii kubwa pia, kwa sababu Bwana pia ni Mungu, si ni sawa? Kwa hivyo inategemea kwako imeandikwa vipi eh?
Basi kama mimi ni baba yenu,
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu,
Na kama mimi ni bwana wenu,
kicho changu kiwapi?
kicho changu kiwapi? Kicho, maana ya kicho ni hofu, na sio hofu ya kuogopa, bali ni hofu ya kuheshimu. Ukimheshimu mtu umemhofu, ni kicho. Sasa anauliza kama mimi ni baba yenu, kama mimi ni nini? Alafu hapo chini itaongea kuhusu wachungaji waliomwasi Bwana. Na sisi wachungaji kishuka kwetu kuna watu wametuasi. Kwa hivyo ninasema tu, kabla hatujamwasi Bwana, sisi wachungaji, nyinyi mlio chini yetu mtuheshimu, na sisi tuzidi kumpa heshima Yesu Kristo. Kwa hivyo ni heshima inatakikana. Ninakuomba wakati huu wa semina, hata kama hujui mtu ni nani, uliza, maana wachungaji wengine si wa kujionyesha, si vimbelembele, na wako tayari kufanya lolote utakalomwambia, lakini wewe ndio utaumia, maana huna hofu ama huna kicho cha Bwana ambacho kinakaa ndani yako. Kwa hivyo katika msimu huu wa semina tuumbike tu heshima, na Yesu atakubariki na atanibariki Na Bombolulu hii itakuwa na sifa nzuri kwamba Yesu anakaa ndani yetu na tuko na heshima na watu wote. Pigia Yesu makofi. Usianze kung'ang'ana na mtumishi. Pengine mtumishi anakuja Maundu, mnamjua karibu nyote, huyo haina shida, mkimuona mtakaa kando. Lakini kuna watumishi wengine hata hawana mwili kama huu wangu, wamekonda tu na wananyenyekea. Umekutana naye pale mlangoni, unamwambia nipishe wewe. Sasa yeye ndo akupishe ama wewe? Kaa kando, wewe nani unaingia kipolepole? Lakini ndivyo ali na ni mchungaji, atakwazika na utaumia, si ni sawa? Kuna wachungaji wa kike hawapendi kujionyesha, wanatembea tu wapole, hawana mambo mengi. Wape heshima yao.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Kulitokea incident ama jambo moja tukiwa katika mahubiri, tulikuwa tumeenda semina ya Kiandula wakati huo, kukatokea jambo moja ambalo halikunifurahisha na ningependa pia ulinisikize, lakini hapa kwetu sijawahi kuliona na ninajua haliko, lakini nafundisha tu nisikize. Mchungaji alipanda kwa madhabahu akaanza kuhubiri kile Roho amemuongoza, na kwa vile kilikuwa hakiendi sawa na vile inavyotakikana ama haiendi sawa pengine na vile Ongoro huwa anawafundisha, watu wakamuinukia yule mchungaji, wewe kwenda wewe, kieleweke, kaa chini, mchungaji gani? Yaani watu tu washirika tu wakaanza kumtupia maneno yule mchungaji akiwa kwa madhabahu na kumwambia kaa chini wewe. Sasa hilo ni jambo la kusikitisha sana. Kama ni mchungaji ametumwa na jambo na ananena, tafadhali kuwa mpole na uwe na hekima, hata kama haendi vile wewe unajua, kwa sababu kuna mambo nimewafundisha, yamkini kuna mtu atakuja kuyafundisha kivingine, na huenda ikawa hicho kivingine anavyofundisha si vile ambavyo nimewafundisha. Lakini nyamaza na utulie tu, na kama ni wakati wa maswali utauliza swali, lakini usianze kuinua mkono ama kusema mmeungana grupu, akaa chini, sio hivyo. Itatuletea picha haya. Na kama amefundisha kitu na amesema kama mtu ana swali aulize, usiulize swali la mtego wala swali la hila. Uliza swali ya kwamba unataka kuelewa, sio ulize swali la kumtega mchungaji ama hila. Uliza swali ya kwamba kuna mahali hukuelewa akueleze. Ukiuliza swali la mtego, wewe ni nani kama si Farisayo? Maana Mafarisayo walikuwa wakiuliza maswali ya mtego. Kwa hivyo uliza ili uelewe kile ambacho hujaelewa. Unaona Thomas juzi, kuna wakati mmoja Thomas akasimama akasema, mtumishi, yaani hivi alikuwa anaongea na mtumishi aliyekuwa yuko hapa mbele. Hicho kisa pia hakikuwa kizuri vile, lakini tukiache tu hivyo kilipita. Yeye aliuliza kwa hekima Thomas vizuri sana, mtumishi, tena Thomas ananyenyekea. Mtumishi, yaani hivi wachungaji wa kike wasisimame madhabahuni? Hapo akaketi. Anangojea hii. Pigia Yesu makofi. Hilo swali lake anauliza, yaani hivi wanawake na wachungaji wa kike wasisimame hapa? Hapo akatulia. Ni kumaanisha kuna kitu anajua, lakini sasa fanyeje? Si sawa? Haya, Zaburi 2 nini, Zakaria 2 mstari wa 8, kupiga vita watumishi. Imenipendeza niwafundishe kwa wakati huu, mpendwa, wacha vita na watumishi. Mimi Ongoro hapa nikikuchosha nenda, na nitakuchosha wakati umeshiba yale nilikuwa nakwambia, utasaidia mtu huko mbele. Nenda tu ukapate huko, lakini usianze kupanga njama, usianze kunirushia mawe, usianze kunitenga kwa maneno, utaumia mwenyewe. Hii ndio inaumiza watu. Unakuta wamama wameketi wanamsengenya mchungaji, yule mchungaji naye yuko hivi, nakwambia ni hatari sana. Wazee wameketi, sasa yule mchungaji, unajua sisi ndio tunatoa pesa, sasa tugome, sasa tumuone atafanyaje. Ukigoma Yesu atainua mwingine. Kama nimekuchosha, Haya, songa na mbele, kuna kitu umepata, utaenda mahali ufundishe watu na wewe, na ndio sio injili inaenea. Kwa hivyo tusipigane vita. Zakaria 2 mstari wa 8. Zakaria 2 mstari wa 8.
Zakaria 2 mstari wa 8 inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi,
Ndiyo. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi,
ili nitafute utukufu,
ili nitafute utukufu,
amenituma kwa mataifa,
amenituma kwa mataifa,
wale waliowateka ninyi,
wale waliowateka ninyi, maana
maana yeye awagusaye
yeye awagusaye ninyi aigusa mboni
ninyi aigusa mboni ya jicho lake.
ya jicho lake. Mboni ya jicho ni hapa ndani, hicho kidude cheusi nafikiri. Wewe fikiria, wakati umempiga vita mtumishi wa kweli wa Yesu, ni sawa na kwamba umeigusa mboni ya Yesu. Ni adhabu gani utapata wewe? Yaani wanalindwa kiasi gani ndio wasiguswe? Kwa hivyo mtumishi wachana naye, ukimgusa ni sawa na kumgusa Yesu mwenyewe, maana yeye ndio amemtuma. Kwa hiyo tunaposonga, maana tutakuwa na wachungaji wengi. Hata kama mchungaji amesimama hapa na haneni vilivyo sawa, usimguse, itakuwa sawa na kugusa mboni ya jicho la Yesu, nawe utapata hasara. Katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 12 ukianza 1, nafikiri ukifika mstari wa 3 alafu songe 12, Miriam na Haruni wanamuinukia Musa, na Musa ni nabii na Musa ni mtumishi wa Bwana. Wanamuinukia Musa kwa vile Musa ameoa mwanamke Mkushi. Zipora hakutajwa yuko wapi. Sasa badala watulie, Yesu mwenyewe amwadhibu Musa, wakaanza kumwinukia Musa, Haruni na Miriam. Kwa nini Musa umefanya hivi? Kwa nini Musa umefanya hivi? Mwisho hapo mstari wa 12 nasema wakapigwa na ukoma. Bahati yao nzuri walikuja wakalia na kutubu na wakasamehewa. Pigia Yesu makofi. Musa niliye hapa leo ni mimi. Unaweza kuona labda ninakudirect huko kwa kitengo fulani, nakwambia hii usifanye ama hii usifanye hivi, wewe unapingana na mimi na unavutana. Kuna ukoma utakupata, na usipoitubia ukoma utaendelea, lakini ukitubu utapata kupona. Usizoee kuinukia inukia watumishi. Niko kwa madhabahu ninafundisha, pata hii mbegu ndani yako. Kuna watu wamezoea kudharau watumishi. Tena mtu anaketi na wenzake anasema, sasa mchungaji akikosa nani atamrekebisha? Wewe unataka kukaa umrekebishe mchungaji? Unataka kukaa umrekebishe, mwambie mchungaji yeye anaongozwa na Bwana. Mwingine anaketi anasema, mchungaji, sasa mchungaji hata kama anakosa tumwache tu, tutamwambia sisi. Unaona sasa ndio unajiua hivyo, tutamwambia Yaani unajua sana mpaka kile mchungaji anakuambia unaona si sawa. Lakini kweli kabisa inaweza kuwa kwa wakati huo mchungaji kitu anachokuambia ukiangalia kwa macho si sawa, na hata mkijadiliana mnaona hilo jambo si sawa. Na ndivyo alivyofanya Musa kuoa mke Mkushi na yuko na Zipora, si ilikuwa si sawa? Na hata wewe mwenyewe ukiambiwa ilikuwa si sawa. Lakini hapo hapo Mungu anamtetea Musa akiwapiga hawa na ukoma, kwa sababu hawa hawana uwezo wa kumjadili mtumishi wake. Aliye na uwezo ni yeye peke yake. Pigia Yesu makofi. Na ndivyo ilivyo. Mchungaji kama mimi naweza kupeana mwelekeo, tufanye hivi, ukasema mchungaji mbona anatuchezea huyu? Ni jambo ambalo silo kabisa, lakini nimeongozwa na Roho, na hivyo unavyoliona ni baya, Yesu amelikubali na amelituma hivyo. Sasa unapolipinga unaligusa na unagusa mboni ya jicho la Baba. Pigia Yesu makofi. Sasa kutakuja mtumishi hapa ahubiri vile ambavyo mimi huwa sihubiri, alafu wewe uone amekosea, uguse mboni ya jicho la Baba kwa kumtukana. Tuliona huko mchungaji akiambiwa kaa chini, wewe unafikiria mshirika anamwambia mchungaji kaa chini wewe, kwa vile si mchungaji wake. Mimi sijawahi kubaliana wala siruhusu hivyo.
Tafadhali isitutokee. Kama ni mchungaji anaongea, tuwe na hekima ya kumsikiza hata kama ni kibaya. Ukiona huwezi kumuuliza akishaondoka, njoo niulize mimi, mchungaji, mbona wewe unatufundisha hivi na yule amesema hivi? Huenda mimi mwenyewe pia nimeguswa, nitakwambia kweli hapa siku ile tulisema hivi, lakini kweli yule mchungaji yuko sawa, na si tumetengeneza, kwa sababu funuo ni tofauti. Lakini tukianza kupigana vita kwa sehemu, na tutaleta mtafaruku, mambo yatagawanyika, tutakuwa na kieleweke na tangatanga hapa, tutakuwa na UDA na ile ingine inaitwaje? Sasa unaona watu wazimie hapa bure mambo. Haya, nafunga kurasa hiyo ya fundisho hilo kidogo tu kwa andiko moja, Wakorintho wa kwanza 11:16. Paulo pia alifundisha mambo, alafu alipofika hapo akajitetea kwa kufunga kile amefundisha. Soma Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 16. Alisema mwanamke na afunikwe kichwa, mwanamume si mwanamume bila mwanamke, mwanamke si mwanamke bila mwanamume, lakini mtu akileta
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 16.
Ndiyo,
Lakini mtu yeyote
lakini mtu yeyote
akitaka kuleta fitina,
akitaka kuleta fitina,
sisi hatuna desturi kama hiyo,
sisi hatuna desturi kama hiyo,
wala makanisa ya Mungu.
wala makanisa yote ya Mungu hayana desturi kama hiyo. Haya yote nimefundisha kuhusu kuheshimu wachungaji na kuhusu kuheshimiana, kuhusu kuheshimu juu. Mimi nimefundisha, lakini mtu akileta fitina kwenu, sisi hatuna desturi kama hiyo ya fitina, wala makanisa yote ya Mungu. Si sawa?
Amina.
Hii ni kumaanisha kanisa siyo jengo, makanisa yote ya Mungu kumaanisha wewe ni kanisa. Sasa hayo nimeyasema, kati yetu mtu akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi ya fitina. Desturi yetu ni amani na watu wote. Pigia Yesu makofi. Ningependa nikimaliza ujumbe huu kuwe na maswali kidogo jamani, kwa sababu kuna mambo labda yanakukanganya ama labda ulisikia ama labda vipi. Lakini nasema hivi, mchungaji yoyote atakapotoka kwa mstari ambao wewe unajua, jambo la muhimu kabisa na la sawa ni kuachana naye. Fuata njia zako, usiongee kuhusu yeye, nenda kule unaenda ukatulie, lakini usianze kusema tutamuonyesha hivi. Ukianza vita na kuinua vita, unataka kumbadilisha mchungaji au unataka vipi? Wewe nenda ukapumzike, lakini ukimvumilia vile alivyo utapata kitu ndani yake. Pigia Yesu makofi. Juzi nikiwa nafundisha nikasema kuna watu aina mbili, na kanisani kuna watu aina mbili. Kuna watu wa kwenda kanisani lakini hawajaokoka, na kuna watu wanaenda kanisani lakini wameokoka na ni wateule. Sasa hata hapa leo kuna watu wanakuja kanisani kama desturi tu, kwamba rafiki yake amemwalika ama amekuja tu, anaona kukaa nyumbani labda ni vibaya na hukumika, amekuja, lakini bado hajachukua hatua ya kumkubali Yesu kutoka ndani. Maandiko inasema ukimkubali kutoka rohoni, kinachofuata ni kumkiri kwamba Yesu ni Bwana. Lakini kuna wengine wanamkiri na mdomo, lakini hawajamkubali rohoni. Unakiri kwa mdomo, sasa hiyo ya nje haina maana. Inafaa kumkubali Yesu kuanze wapi? Ndani, alafu ukiri katika kinywa kwamba kweli nimemkubali. Sasa mtu kama huyo amepona. Sasa kila siku Jumapili kunaingia watu makanisani, wale wanaitwa church goers, yaani mtu kazi yake ameenda tu kanisani tu pale. Mtu kama huyo ndio huwa analeta hatari kwa kusanyiko, maana yeye kusengenya si shida kwake, kumpiga mtumishi vita si shida kwake. Lakini yule mtu aliyeokoka kutoka ndani hatawahi kuinua lolote, maana Roho wa Bwana anakaa ndani yake na anajua huyu ni mtumishi. Pigia Yesu makofi. Ndipo nikawaambia watu kwamba kama hujaokoka Usishughulike na mambo ya watu ambao wameokoka. Na kama umeokoka, usishughulike na mambo ya watu ambao hawajaokoka. Pengine itakuwa ngumu wewe kuelewa, lakini najaribu kusema hivi, ndani ya kusanyiko ukiona mtu ameanza kuleta fitina na kugoma na kusengenya, huyo ni mtu hajaokoka. Hayo mambo yake ya migomo na masengenyo na fitina usiyashughulikie, wacha aongee. Akimaliza wewe kama ni vyombo osha, kama ni kufanya kwa sababu wewe ndani yako unajua huyu hajaokoka, wachana naye. Ni sawa? Unaachana naye. Na wewe ambaye hujaokoka, wacha kushughulikia mambo ya wokovu, maana si safari yako. Siku moja tukasema ya kwamba watu walio karibu nawe si lazima wakusikize ama wafuatane nawe kwa safari ya wokovu, kwa sababu hiyo safari ya wokovu si safari yao. Wao hawako safari. Lakini mtu ambaye ni safari yake atatembea na uaminifu, atatembea na umoja, atatembea na upendo na atakaribisha wote. Hivi nasema tarehe 7 tuwe hapa. Kama kuna mtu hajaokoka basi tayari katika roho yake ashaipinga hiyo, hatafika hapa. Hivi tunasema mchakato tarehe 3. Kama hujaokoka tayari kwa roho yako umeshaipinga, umeiweka. Lakini nikiuliza nani watakuja? Lakini ndani kuna pigia Yesu makofi. Aliyeokoka anamwambia Yesu chukua nafasi. Hatuwalaumu wale hawakupata pesa ya semina, huenda Yesu hakupenda utoe. Kwa sababu kutotoa kwako pia usione kwamba ni bure bure hivi, huenda Yesu hakutaka we utoe. Maana akitaka utoe atakupatia. Pigia Yesu makofi. Yesu hakutaka utoe kwa hii semina inayokuja, lakini utatoa zaidi hapo mbele. Hii amekuepusha nayo, lakini inayokuja utatoa zaidi. Maana yeye ndiye anayetupanga. Wewe shika hii leo, mwingine atashika hii kesho. Pigia Yesu makofi mazuri. Kumheshimu mtumishi pia ni kusimama na yeye pamoja na nyumba yake. Haya ni mafunzo ambayo mtaweza kusema kwamba Ongoro labda anajipendekeza, anahitaji hii. Mimi nakufundisha tu ili ukapate kubarikiwa. Kuna mambo kama utafanya itakuumiza wewe mwenyewe. Wewe kama mtumishi hapa ndani na mimi ni mchungaji, ni usimame na mimi na nyumba yangu. Kitu cha kwanza unasimama na mimi kwa maombi. Wakati unaomba unamtaja Yesu, mchungaji wangu Ongoro ulimuita, muongeze hekima, vita ni vingi katika anga, mzidishie asije akaanguka. Sio ungojee nimeanguka ndio uje uanze kuchekea pale mlangoni ukienda. Niombee, ni sawa? Niombee kabisa. Siku moja nikawafundisha, Paulo anasema Waefeso hiyo 6:19. Paulo anasema hata mimi niombeeni, na mimi nawaomba kuanzia leo niombeeni. Vita ni vikali, nizidi kusimama. Pigia Yesu makofi. Nataka kupeana andiko la kusimama na mtumishi wa Mungu, maandiko mawili matatu, alafu tumalize kwa siku ya leo. Kama kweli unaniheshimu na kama kweli unaheshimu watumishi, ni vizuri kusimama nao pamoja na nyumba yao. Ninashukuru sana wamama wa Beroya, hata kama mko wachache, lakini mwezi ukizunguka tu huwa naona bandari la unga pale nyumbani, nasema hewa. Pigia Yesu makofi. Wanajitahidi kusimama na mtumishi wao. Nami nikitafuna ile taifa vizuri, nikishiba, nipige magoti niseme wabariki hawa jamaa. Baraka zinamiminika bwana, huwezi kosa. Lakini wewe hujui mchungaji wako amekula ama hakula, amelala vipi. Wewe unatafuna tu mapaja ya kuku ya pale barabarani, ni matamu. Lakini simama na mtumishi wako. Wafalme wa Kwanza 4:26, soma hapo. Nakupa tu mfano wa watu waliosimama na mfalme, nafikiri Suleimani kama sikukosea. Wafalme wa Kwanza 4:26.
Ukimkaribisha mtumishi kwako nyumbani ni baraka pia. Hebu soma Wafalme.
Wafalme wa Kwanza 4:26
Ehe, inasemaje mtumishi?
inasema,
Ehe,
tena Sulemani alikuwa na mabanda
tena Suleimani alikuwa na mabanda
ya farasi 40,000 kwa magari yake,
ya farasi 40,000 kwa magari yake,
na wapandao farasi 12,000,
na wapandao farasi 12,000,
na maakida
na maakida
wale wakaleta chakula kwa mfalme Sulemani
wale wataleta chakula kwa mfalme Sulemani
na kwa wote walioijia meza ya mfalme Sulemani,
na kwa wote walioijia meza ya mfalme Suleimani, kila mtu katika mwezi wake, isipunguke kitu.
kila mtu katika mwezi wake, kisipunguke kitu. 28.
Ehe, shairi pia
Shairi pia na majani kwa farasi
na majani kwa farasi
na kwa wanyama wenye mbio,
na kwa wanyama wenye mbio,
wakaleta mahali
wakaleta mahali walipokuwapo, kila mtu kwa kadri ya kazi yake.
walipokuwapo, kila mtu kwa kadiri ya kazi yake.
Saa hii kama unafanya kazi, kama unafanya nini, jitahidi vile unavyoweza, kama vile unavyoona maandiko inasema. Watu waliokuwa chini ya mfalme Sulemani walikuwa wanaleta chakula ndani ya nyumba ya mfalme Sulemani kadri ya kazi zao. Kila wanapopata wanaleta na wanabarikiwa. Na katika kubarikiwa kwao, kila mmoja kila mwezi anasema mimi nitaleta hii, nitaleta hii, na hiyo nyumba ya mfalme ikawa meza yake inajaa, chakula kinapatikana kwa wingi. Namshukuru sana Yesu neema aliyonipa mimi. Hata ukimuuliza yule mke wangu, kule kwangu huwa ni nadra sana kula. Wazee tumezoeshana, tunakunywa chai hapa, na kama kuna chochote, pengine mgeni yoyote ama mtu yoyote ameleta chakula kwangu, tuseme mtu ameleta kuku kwa mfano, nipo haja nijipe mfano mwenyewe. Nikienda kwetu bara huwa najaribu nitafute kuku wa kienyeji nilete hapa ili wazee watafune. Yule kuku nikija naye jogoo, sema jogoo, jogoo, nikija naye yule jogoo hatapikwa kule kwangu, atapikiwa pale kwa rumu ya wamama na italetwa hapa kwa wazee. Unaona Sulemani vile anavyosema meza yake hakuwa peke yake. Sulemani alikuwa anakula na wajakazi wenzake na wafanyikazi wenzake wa kazi ya Yesu. Ndiposa yule kuku akishachinjwa pale na wamama waliojitolea, hata wao wanakula, na sehemu yetu wanatuletea hapa kama wazee, tunakula pamoja. Nimezoea hivyo kula na wazee hapa. Kule kwangu ni mara moja moja, kwa sababu mimi kule kwangu ni padogo na ofisi yangu ni hapa. Kwa hiyo nawakaribisha wazee. Kama kuna kuku nawaambia Tuesday tukutane, kuna kuchinja hapa. Anafanywa vile na vile, alafu tunamweka hapo, si sawa? Pigia Yesu makofi. Sasa wewe utakapoleta chochote kwangu mimi ambacho unataka kunibariki nacho, sehemu kubwa italiwa hapa kanisani na watumishi kama wewe. Kuna watu wananitembelea hapa kila siku, kuna chai tunakunywa hapa kila jioni na tunapendana. Kula pamoja ni ibada, na hata huenda ndio imetushikilia hapa kanisani. Hiyo siri tuliigundua ni muhimu sana. Kula pamoja ni ibada na ni muhimu sana, maana ibada ile tukiifanya tunabarikiwa. Sasa mimi kwangu kule nyumbani naweza kula labda jioni, usiku, labda vipi, lakini sana sana hata kama hatukufunga tuko hapa na wazee, na sijawahi kuacha nikawaambia jamani, ngojeni naenda chooni hapo nichukue 2 hours. Maana kuna hiyo ya naja kidogo bana, kwa anaingia mpaka nyumbani, alafu akitoka anavuta mdomo, alafu anachukua mchanga anapaka. Asionekane supu. Hapana, tunakula pamoja. Kuna wadugu hapa wazee ni wangwana sana, kwao si mbali humu Mariakani sijui wapi, lakini wakirudi wamekuja na kitu.
Wananipa mimi, wanaweka mikononi mwangu, mchungaji, zawadi yako hii, lakini mimi sitaipeleka kwangu, italiwa hapa, maana hii ndiyo hekalu. Chochote wanachoniletea kama ni kugawa cha nyumbani kwangu, mke wangu chukua hii, lakini mzee yote aliye hapa kwa hiyo siku lazima atakula hiyo kitu hapa, maana imeletwa hekaluni. Pigia Yesu makofi. Na ndiyo hapo kwa maandiko inasema Sulemani meza yake ilikuwa imejaa akila pamoja na wenzake. Sasa ukinikabidhi mimi nami niniiweke tule pamoja kwa upendo, na inapendeza wapendwa. Usiende nyumbani mwa mtumishi wa Mungu mikono mitupu, kama huna ni sawa. Pigia Yesu makofi. Nafikiri hapo usinielewe vibaya, si sawa? Kama huna wengine watakataa kuja kwa vile Ongoro wamesema nafundisha, elewa nafundisha. Kama iko iko, kama hakuna hakuna. Sasa kama hakuna ukaibe, ama usije kuniona kwa sababu nikifika kwa Ongoro mpaka nikimwambia hii lazima nitoe hii. Hapana, nafundisha isije kama unayo na unajibana bana. Kadri unavyotoa na wote wanakula. Kumbuka ukileta hivyo wote wanakula hiyo jasho lako. Wazee watano wa kila jasho lako hapa, umebarikiwa kiasi gani? Umebarikiwa vipi? Na wewe umesema hivi ya mchungaji, na mchungaji amesema tuleni sote pamoja. Kuna mama mmoja anafanya sokoni, yeye huwa si sana, lakini akikasirika huyo mama analeta mkungu wa ndizi mzima hapa, mapea, maembe, nini. Wazee wakija wanatafuna hata 3 days hapa. Na ni kwa upendo tu, anapiga tu simu, mchungaji uko hapo, tumana basi. Mtu anaenda kuumia mabega akileta hapa, na tunatafuna sote pamoja. Anajitolea kwa kusimama na nyumba ya mtumishi. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, wacha tuende kwa Mathayo. Mathayo. Soma Mathayo 10:40. Mathayo 10:40.
Kitabu ni 10 mstari wa 40.
Ndiyo.
Awapokeaye ninyi
Awapokeaye ninyi anipokea mimi,
anipokea mimi, naye anipokeaye mimi
naye anipokeaye mimi
ampokea yeye aliyenituma.
ampokea yeye aliyenituma.
41.
Ndiyo.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii,
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. 42.
Ndiyo.
Na mtu awaye yote atakayewanywesha
Na mtu awaye yote atakaye wanywesha mmojawapo wa wadogo hawa
mmoja wapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi,
ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitapotea
kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitapotea kamwe thawabu yake.
Haitapotea kamwe thawabu yake. Thawabu yake. Mimi naweza kukutembelea, watumishi walio chini yangu wanaweza kukutembelea. Jinsi unavyowapokea wewe ni sawa na kunipokea mimi mchungaji, ni sawa na kumpokea Yesu kwako nyumbani. Na nyumba yako pamoja na wewe haitabaki jinsi ilivyo. Na ndio maana unaona watu wengi sana, hasa wa dini, wameshika hili jambo sana, ya kwamba mtumishi akija kwako ni lazima ale. Huwa wanataka uache baraka mahali pale. Sisi tuliookoka pia tuumbike hiyo roho. Huenda ikawa mtumishi amekuja kukutembelea, muandae vizuri kiasi cha kwamba unayemwandaa sio yeye, bali ni yule aliye ndani yake. Pigia Yesu makofi. Unayemkaribisha kwako sio yeye, ni yule aliye ndani yake ndio unamkaribisha kwako.
Na ukimkaribisha hivyo utapata thawabu ya unabii. Ukikaribisha mmoja wa wadogo hao kwa kuwa ni wanafunzi, basi thawabu yako itakuwa kubwa. Mpendwa, ndugu yako akikutembelea usijifinyefinye. Kama una pesa, nunua kile Roho amekuongoza umtayarishie, atafune aende, alafu wewe ubakie uone ni nini itatendeka nyuma mahali ambapo ametoka. Pigia Yesu makofi. Lakini wengi tumekuwa na madharau, hata mchungaji anakutembelea, naambia hapa ni pagumu leo, umeweka jagi la maji, ni sawa, sawa, atakunywa maji na atae. Lakini je, unahitaji kubarikiwa? Unahitaji mtumishi akutemee mate katika nyumba yako mambo yawe sawa? Hilo ndilo swali. Pigia Yesu makofi. Tukiwa hapo, nitapeana maandiko mawili au matatu ya watu waliokaribisha watumishi ndani ya nyumba zao na wakaona mabadiliko. Hatutayasoma, nitaeleza tu. Mwanzo 18. Mwanzo 18, Ibrahimu anakaribisha malaika. Malaika zamani walikuwa wakija kwa mfano wa binadamu hivi wanatembea. Na sio zamani tu, hata leo. Wewe ndani yako kuna malaika, hata ukienda wewe katika mwili, lakini kuna malaika wa Mungu anakaa ndani yako, ndio anafaa kukaribishwa. Ibrahimu anakaribisha malaika kwa mfano wa watu. Inasema watu wawili wakamtembelea Ibrahimu. Kumbe hawa watu si watu hivi hivi bwana, ni malaika wa Mungu wametumwa. Ibrahimu akaangalia akasema hawa ni wageni, akasujudu. Jamani, karibuni kwangu wageni, karibuni kwangu. Tuna haraka. Ibrahimu akamwambia haraka yenu sitaki kuisikia, karibuni ndani. Ibrahimu akakimbia akachagua mnyama aliyenona akamchinja, akawaandalia chakula. Kwa nini Ibrahimu anafanya haya yote? Na ni watu tu hata hajawahi kuwaona na hawajui, lakini roho ndani yake anamwambia hawa ni watumishi. Akapika chakula kizuri. Yamkini aliongea na Sara kama sikukosea, ukisoma utaelewa. Chakula kikaandaliwa, wale watu wawili wakapikiwa chakula vizuri, wakala wakashiba. Waliposhiba ndio sasa wanapeana ujumbe wao. Hata Pastor Ongoro asiposhiba huenda akarudi na ujumbe nyumbani. Malaika wameshiba ndio sasa wanapeana ujumbe. Kwa hivyo chunga sana, unaweza kumkwaza mtumishi akarudi na ujumbe wako. Amekuletea mazuri lakini akarudi nao kwa sababu umemkwaza. Pigia Yesu makofi. Lakini kitendo alichofanya Ibrahimu cha kusujudu, karibuni, yaani anakaribisha watu hajawahi kuwaona wala hawajui. Lakini maandiko inasema kumbe wale walikuwa si watu, ni malaika wametumwa na Bwana ndani ya nyumba ya Ibrahimu. Karibuni jamani, karibuni. Akachinja, wakala, wakashiba. Akamwambia Ibrahimu, wacha tuteuke alafu tukwambie jambo. Wakateuka. Alafu akamwambia Ibrahimu, sasa sikiza, ifikapo mwaka ujao wakati kama huu, mke wako Sara atashika mimba. Ujumbe huu angeupata Ibrahimu kweli kama sio kunyenyekea na kujitolea kuwakaribisha wale watumishi bila hila wala fitina. Kwa sababu Yesu anaweza kuwa anakulengea jambo, lakini kama wewe ni wa hila na fitina ataliacha ama atalichelewesha. Lakini Ibrahimu kwa kunyenyekea kwake akapika na akawatayarishia chakula. Walipokula wakambariki, nyumba yako kutalia mtoto mwakani sana siku kama hii kutalia mtoto, kwa sababu ya makaribisho mazuri. Wewe unakaribisha vipi watumishi wa Mungu kwako? Ndiyo, unaweza sema maisha ni magumu, uchukue mchunga ni sawa. Sasa uweke mchunga ni sawa, una lakini kama unayo, tafadhali jitolee kukaribisha watumishi kwako. Sasa sawa wazee. Haya, andiko lingine tena, Mwanzo 19.
Huyu ni Lutu huyu. Mwanzo 19:1, zote unaanza moja tu. Ni maandiko mazuri sana. Mwanzo 19:1, Lutu wakati Sodoma na Gomora inataka kubomolewa. Sasa Sodoma na Gomora inaisha. Lutu akatumiwa malaika ili waende wakampe ujumbe atoke Sodoma na Gomora. Lutu aliwakaribisha vizuri na akawapikia. Maandiko yanasema hapo, akawaandalia chakula, ndipo akamwambia hapa mahali ni uondoke, nenda waambie wakwe zako na familia yako muondoke hapa. Je, kama hangewatayarishia chakula hicho kizuri, je, ujumbe huo angeupata kweli ama angeangamia pamoja na Sodoma na Gomora? Angalia sana jinsi unavyokaribisha watumishi kwako. Nikisema nyumbani kwako, simaanishi tu nyumbani kwako kule kwa jengo. Imani ni nyumba. Sasa katika imani yako, hata hapa umeketi, kukaribisha watumishi ni vile unaongea nao, ni vile unawachukulia. Hayo ni makaribisho. Usifikirie ni kwamba ni utapika nyama tu. Wengine huenda usipike nyama, lakini unaongea na mimi vipi? Unanijibu vipi? Unanichukulia vipi? Hayo ni makaribisho, kwa sababu utakaponijibu vizuri na kuongea na mimi vizuri, umenikaribisha nami nitakupenda. Lakini ukiwa mkali na mimi nitakuogopa. Ni sawa? Kwa hivyo katika imani, mbali na vya kuchinja, umenikaribisha vipi katika imani ambayo ndiyo nyumba yako? Je, mimi nina nafasi ndani ya nyumba yako? Sasa nikiwa na nafasi utanipenda, na kwa ule upendo peke yake utabarikiwa. Pigia Yesu makofi. Na ndiposa hapa kanisani unaweza kuona mzee yani anafanya mambo ukasema huyu labda ni mjinga huyu. Anaweza kuja akasema leo watu wanywe chai ya maziwa, nitanunua maziwa. Watu wakasema sawa, watu wengine wakasema anajisikia, wengine wakasema ana maringo, wengine wakasema anajionyesha ana pesa. Lakini yeye kama amefanya kwa imani, amefanya kwa nyumba yake ya ndani, basi atabarikiwa hata wewe ukaongea. Kuna mzee au mama, wiki moja niliona mama mmoja ameleta tray hapa ya mikate. Jumapili tu mikate ikaliwa hapa pote. Watu wanaona labda ni jambo mchezo tu, lakini yeye kuna kitu anaingiza. Maana maandiko imesema hapo kwamba malaika hawaji kwako bure. Ukiwakaribisha kuna kitu kitatendeka. Na sisi ambao tumeokoka, huenda sasa hivi tunaona maisha ni magumu, lakini kuna kitu hatujagundua. Haya ni mafundisho ambayo hufundishwa na wachungaji wa dini na wale waizi wakitaka kukuibia. Lakini mbali na hivyo, hiyo maandiko iko sawa hata kwa wale wateule, hata kwangu mimi maandiko hayo naweza fundisha, kwa sababu nisipokufundisha hiyo utafunga kila kitu na utaumia. Ukisikia mchungaji anaongea kuhusu kubarikiwa, sio vibaya wala sio dhambi, lakini inategemea anaifundisha vipi, maana usipotoa pia hutabarikiwa. Sijui kama mnaelewa hivi. Haijaondolewa, lakini inategemea yule anayefundisha anaifundisha vipi. Kama mtu anabarikiwa kwa kutoa, si hata Ibrahimu alitoa mnyama wake akapika ndio akabarikiwa? Sina maanisha hivyo pia. Lakini sisi tulichukulia kwamba kila mchungaji ni mbaya, na akisema mambo ya kusaidia ama kubarikiwa, huyo ni mchungaji mwizi tayari. Hapana, kuna mengine mimi pia hapa leo nisipowaambia hamtajua na mtazidi kupata shida, maana usipotoa hutabarikiwa. Pigia Yesu makofi. Lutu naye akachinja, akawakaribisha wale, akapewa ujumbe. Huyo ni wa pili. Watatu, Yoshua 2. Yoshua 2:1. Caleb na Yoshua walituma wapelelezi wawili. Si wapelelezi wale, ni malaika wale. Mtu mwanadamu anapotembea, ujumbe aliyoubeba sio yeye ameubeba, ni malaika yuko ndani yake amebeba ule ujumbe. Hawa wapelelezi wakaenda mpaka kwa mama mmoja anaitwa Rahab. Yoshua 2 ukianza 1. Wakamkuta Rahab. Rahab akawaficha. Na baada ya Rahab kuwaficha juu ya dari, Rahab hakubaki vile alivyokuwa, aliacha ukahaba kabisa. Na huyo Rahab ndio uzao ambao Yesu alikuja kupitia.
Salmoni katika Mathayo 1 mstari wa 5 imeweka hiyo orodha. Mathayo 1 mstari wa 5 inaanza na Salmoni akamzaa sijui nani kwa Boaz. Hivyo hivyo iko hapo, angalia Mathayo 1:5. Haina haja nirudie mambo kama hayo, lakini angalia utaona. Mpaka huyo Rahab ndio anakuja kumzaa Boaz. Boaz anakuja kumzaa Obedi. Obedi anamzaa Yese. Yese anamzaa mfalme Daudi. Katika hiyo njia. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikaribisha watumishi ndani ya nyumba yake, na baada ya kuwakaribisha akabarikiwa, aliwaficha. Pigia Yesu makofi. Kama kuchekesha tu, ninafundisha hili pia, nitaanza kutembelea nyumba za watu. Nitaanza kupitia pitia nyumba za watu. Amina. Pigia Yesu makofi. Lakini sio nyumba yako iliyojengwa kwa mikono. Nitaanza kupitia imani yako, nione kweli umesimama na malaika ama hujasimama na malaika. Kwa imani yako tu, kwa imani yako. Siji kwako nyumbani, na usije ukasema pastor atakuja kesho. Siji. Pigia Yesu makofi. Ninatembelea mambo ya imani, mambo ya imani. Pigia Yesu makofi mazuri. Nikimalizia hapo hapo, kitabu hiki tulikisoma, lakini nataka kufundisha kitu. Waraka wa Petro wa kwanza 2:18. Kuna kitu pale niliacha, nataka kufundisha kidogo, alafu ninamalizia hapo ili tupate muda mzuri kwa mambo mazuri ya leo. Andiko la mwisho ni waraka wa Petro wa kwanza 2, soma mstari wa 18. Soma tu mtumishi, tumalize kwa haraka. 2:18.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 18.
Ndiyo.
Enyi watumishi,
Enyi watumishi, watiini bwana zenu kwa hofu nyingi,
watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio wao walio wema na wenye upole tu, bali nao walio wakali.
sio wao walio wema na wenye upole tu, bali nao walio wakali. Hili andiko ni zuri sana, kama utalisikiza vizuri, hili andiko linaweza kukusaidia sana. Enyi watumishi, watiini mabwana zenu, sio wale walio wapole tu na wema, bali na wale walio wakali. Unaweza kuwa umebahatika mahali huko mchungaji wako ni mpole na hata ukamtenda hila hana shida, lakini kuna wachungaji ni wakali, wao ni pilipili. Hao nao pia uwatii vile vile, kwa sababu wamewekwa kwa ajili ya kukunyoosha mahali na kukuonyesha njia ya sawa. Na hujapigia Yesu makofi. Nasema hivyo kwa nini? Kuna watumishi wako chini ya mchungaji na wana upinzani, hata wakaambiwa kitu na mchungaji wanapinga. Sasa mchungaji, yaani ile pointi ambayo mchungaji amepewa na Yesu apeane, wao wanaipinga, kwa sababu huyo mchungaji si mkali. Na hata kama huyo mchungaji ni mkali, amekuonya, vumilia. Sio wachungaji wote ni wapole, kuna wachungaji ni wakali, hawapendi mchezo. Lakini huyo huyo mkali mpatie heshima yake, mtii, mtii tu. Na katika kumtii kwake utapata kitu pale. Lakini kuna mtu anakwazika, mchungaji ameniambia hivi, mimi nafanya hivi. Katika huduma yoyote usiwe mtu wa kuvunjika moyo haraka kwamba sasa mimi nakaa bwana. Nakwambia utarudi nyuma siku zote, na utakuwa wewe ni unapanda shuka. Leo umeonekana vizuri, kesho umeshuka. Leo umeonekana vizuri, kesho umeshuka. Hapana, mchungaji akiwa mkali inaweza kuwa ni kwa wakati wake, kuna jambo labda linahitaji huo ukali ndio itengezeke. Maana si mambo yote yanasuluhishika kwa upole, ni lazima kuhitajike ukali. Hata mimi kuna wakati naweza kuwa mkali, haswa wakati huduma na ibada zetu haziendi sawa, hatutaelewana, itabidi niwe mkali, kwa sababu hiyo kazi si yangu, na huyu aliye ndani yangu ananisukuma.
Kwamba hii lazima iwe hivi ndiyo mambo iwe sawa. Kama utanivumilia na hiyo ni sawa, kama utanivumilia barikiwa. Pigia Yesu makofi. Na hiyo hatuulizi kama utanivumilia ama utanivumilia, maana inakuja natural. Mimi wakati kazi ya Yesu inaharibika, sina urafiki na mtu yoyote. Hata mimi mwenyewe pia saa hiyo sina urafiki mwenyewe peke yangu, sina amani mimi mwenyewe, sina amani, maana kuna kitu kinaharibika na hicho kitu ndio kitanipa uzima. Hasa wacheni niwaambie watumishi wa hapa ndani, usiwe mtu wa kugoma goma na kufurafura na kukataa kazi ya Yesu iwe inadidimia na wewe unaiona inadidimia. Sasa unatarajia mshahara wapi? Mimi hiyo ndio wanajiuliza. Kwa sababu yako wewe kazi ya Yesu inadidimia, alafu unatarajia kwamba namngoja Yesu na kazi yake inaharibika kwa sababu wewe hutaki kusimama na hiyo kazi. Pigia Yesu makofi. Na shetani ni mwerevu. Shetani ni mwerevu sana. Yuko na delay tactics. Anaweza kukupa ujanja tu. Wewe fanya hivi, wewe fanya hivi. Unajiona kwamba mimi ni mwerevu hapa kile nafanya, lakini mchungaji aliye rohoni ashakuelewa zamani na anajua hiki kinaendelea kitaharibu pale. Kwa hivyo wacha nifanye hivi na hivi. Kuna watumishi shetani anawatumia vibaya sana. Anajifanya yeye ni mwerevu katika huduma, mambo anafanya ni kama ni sawa, lakini anajua hapa nimetega, nimeweka square huyo. Lakini ukiwa rohoni unaona, usiwahi fanya mtego wala hila wala fitina kwa kazi ya Yesu. Kama umeona hiyo hila na fitina ndio unataka kufanya, nje kuko wazi, si sawa? Lakini kazi ya Yesu atakuchapa vibaya sana, vibaya sana. Usiwahi jaribu vitu kama hivyo. Na kama wewe ni mtumishi mzuri, kama kitu kinaharibika usifanye hila, mfuate hata mchungaji, mwambie mimi mchungaji, katika sehemu yangu naona hivi na hivi na hivi, na mimi sitagoma. Mchungaji, angalia uombe ili jambo litaenda vipi. Umesaidia. Lakini sasa kama wewe umefura mara hivi mara hivi mara hivi, huna mwelekeo na kazi inaharibika. Mimi huwa sina amani na mtu kama huyo. Hapo tutakosana kwa jina la nani? Pigia Yesu makofi. Narudia tena, Yesu amesema hapa, ukimkaribisha mtu kwako nyumbani ambaye ni mtumishi, haukumkaribisha yeye, bali umemkaribisha nani? Yesu. Ni siku moja nikafundisha, nafikiri siku za nyuma, nikasema wamama, pengine mikutano ama watu wanakuja kwako, kama hivi naenda kwa Mama Teresia, nimesikia tangazo. Sasa Mama Teresia kama ana pesa, basi niaende akachukua hata kama ni majogoo wawili atayarishe supu nzuri. Yani kama anayo, lakini kama hana ni afanye kile anachoweza. Lakini sio Mama Teresia awe ana uwezo na roho pia ndani anamsukuma fanya hivi, lakini anasema kwa vile kuna kuja mama fulani huyo alinikwaza, watakula mchunga hapa. Naona shida mahali inapotoka. Kuna kuja mama ambaye hawaelewani, watakunywa rangi hawa. Unaona sasa? Huo si utumishi, hiyo ni fitina, hiyo ni hii. Lakini kama ana pesa Wednesday aone je, kwanza hata usitarajie kwamba watu wakuachie nini. Mimi sana sana nikifanya kazi ya Yesu huwa nataka malipo ya Yesu, sitaki malipo ya mwanadamu. Nataka yale ya Yesu ambayo hayatatendeka siku hiyo, lakini yatatendeka wakati nimesahau, ndiyo Yesu ananikumbuka, ananibariki. Pigia Yesu makofi. Hivi ninavyoongea na nyinyi katika utumishi napitia mambo ambayo kama ni mtumishi mwingine hangekubali. Mtu anakupigia simu, mtumishi naumwa, njoo. Kumbuka unachukua fare yako, unapanda gari, unaenda, unaomba, na huyo mtu mgonjwa hata andaa chochote hana. Wewe tena utoe 100 umpe, alafu rudi na fare yako uje kwako nyumbani. Je, kama wewe ni mtumishi wa tamaa ama mtumishi wa hila, huyu mama akikupigia simu siku nyingine hutaenda. Yule ni Yule wacha akae, yule kwanza, mimi siendi tena. Lakini hiyo kazi umefanya, fare yako umetumia, hata umempa 100, ngojea Yesu atakujibu. Yesu yuko kazini. Yesu atajibu. Yesu atajibu kwa mazuri. Haya, niko hapa ni mtumishi. Kuna wakati, hata si wakati, ni karibu kila mara, mtumishi anakuflashia. Gege, ameflash, unategea tena, anaflash tena. Sasa inabidi wewe mchungaji upige. Je, kuna mchungaji ambaye anaweza kupigia mtu ambaye amemflashia? Nadra sana. Sema huyu hata hawezi kupata shilingi 5 au 10 hapo, huyu hafai. Lakini hana jamani, hana. Sasa kama wewe ni mchungaji unaelewa mtu akikuflashia na uko na pesa kwa simu, mpigie. Ndio muaibishe yule shetani anayetaka kuleta shida kati yetu. Ni sawa? Pigia Yesu makofi. Lakini kama wewe ni mchungaji wa ila utasema mimi siflashiwi. Na mtu akiniflashi sipigi. Lakini mimi nimeflashiwa sana na ninapiga na simuulizi mtu sababu, kwa sababu Yesu ananijaribu. Hilo ni jaribu la Yesu kwamba je, unaweza shika simu iflashiwa? Pigia Yesu makofi. Sasa leo si umenielewa mama? Umenielewa mzee? Ukiflashiwa simu usikasirike. Tafuta bamba tena, dadangu unaendeleaje? Wewe ndio utabarikiwa. Ni sawa? Usiseme huyu amezoea, uniflash. Piga. Pengine ana jambo muhimu na hana hata hiyo bambadala. Pengine mwingine anakuflashi na ukimpigia wewe tena ndio utatoa 200 badala ile. Maana anahitaji pesa huyu, tena umsaidie. Lakini kwa jina la Yesu unabarikiwa. Leo nimekufunza mtu akikuflashia usikasirike. Mpigie tu, tafute kujua anasema nini. Basi usikwazwe na mambo kama hayo, ni mambo ambayo yatakutoa katika imani. Nyumba yako ya ndani itakuwa na shida. Pigia Yesu makofi mazuri. Ikiwa hujui mahali unakoenda, hauwezi potea. Kwa sababu gari kama inaenda Malindi na wewe unaenda Nairobi, gari ikishika njia ya Malindi na wewe unaenda Nairobi hutajua. Na katika safari ya wokovu pia, kama hujui ulianza safari gani, basi hutaelewa ni safari gani uko ndani, kwa sababu kila siku utashinda ukikwazwa kwa. Lakini kama unaelewa safari yako ni ya milima na mabonde na kukwazana na nini, vumilia ndani ya Yesu, naye Yesu atakubariki. Pigia Yesu makofi. Ninataka kuzungumzia kitu alafu tumalizie. Ukali, mtu mkali, na huu ni ujumbe wa vijana, na kama uko hapa pia nafikiri itakufaa. Kuwa mkali na kujibu mambo kwa kudunga roho za watu, ama kujibu mambo kiholela. Unaona ni mtani, lakini mwenzako ameumia. Hili ni jambo ambalo halianzi uzeeni, linaanza utotoni, lije ujanani. Hata ukianza kuwa mzee, ni jambo ambalo lilikuingia toka utotoni. Pigia Yesu makofi. Kama wasichana, kuna mambo ukifanya itakuja kukuhunt na itakuja kukufungia njia zako. Kama vijana, kuna mambo ukifanya itakuja kukufungia njia zako. Kwa mfano, umetongozwa na kijana, amekwambia msichana, nakupenda, wewe ni mzuri. Unamwambia ni afadhali niolewe na umbwa kuliko kuolewa na wewe. Unaona haya maneno haya? Afadhali niolewe na umbwa mwenyewe, lakini sio mtu kama wewe. Unaona maneno, yani jamaa umemkwaza na umemdunga. Umemdunga kabisa roho yake kabisa. Lakini sasa kama yeye ni muungwana atakwambia sawa dada, barikiwa. Huyo mtu amekulaani. Utatamani kuolewa wewe. Utatamani hata mwanaume mwenye sura kama Masudi, kama ngumi. Utakosa. Maana umetumia lugha kali na lugha chafu. Afadhali niolewe na umbwa. Wewe unafikiri umeongea jambo gani? Na mtu anaona ni mchezo tu, ni mtani.
Hayo maneno ni roho, na hayo maneno yatazidi kukufuata katika usichana wako. Kijana naye, unajua mimi huwa sioi wasichana sura mbaya kama nyinyi. Wewe una sura mbaya sana. Mimi ni kuoa wewe msichana sura mbaya hii. Unaona sasa? Huyo kijana siku anatamani kuoa, atazunguka kweli. Apige hodi kila nyumba. Akifika kwa kila msichana, msichana anamwambia, mimi hata nimeposwa jana. Jana ndio kumetoka jamaa hapa na tuktuk amening'oa hapa. Utafute mpaka uchoke. Maneno hayo ni makali sana, nataka kuyafundisha kidogo. Amekufuata mtu maskini, awe ni kijana awe ni msichana. Dada, nataka kukuoa, una kazi gani wewe? Mimi kazi zangu kibarua tu za mjengo. Mimi siolewi na mtu maskini kama wewe. Utatamani hata huyo maskini siku moja na utamuona. Pigia Yesu makofi. Ni maneno makali. Wewe unajuaje kwamba huyu mtu atakuwa maskini maisha yake yote? Wadada mko hapa, ninawafunza hili jambo, isije ukaenda kwa sherehe ama kwa harusi ya mwenzako na V8 ambaye kijana amekubeba na V8, anakupeleka gari nzuri sana V8, anakupeleka kwa harusi ama kwa tamasha ama kwa sherehe. Lakini ikifikia wakati wa mimba, unaenda kuzaa, unaenda kwa mkunga, uende na wheelbarrow ya UDA ndio imekubeba. Uko kwa wheelbarrow ya UDA ndio imekubeba, ama baiskeli. Kwa sababu ya maneno yako kuwa machafu. Unamjibu huyu vibaya kwa sababu umeona V8, si ni sawa? V8 itaenda kwa mkunga, utaenda na wheelbarrow umebebwa. Hakuna hata Probox hakuna. Kwa sababu ya maneno yako kuwa machafu. Na hayo mahesabu ni mahesabu ya minus. Vijana mko hapa, maneno yenu mnayotamka yatawafuata. Na hiyo roho haitakuondoka mpaka utubu. Hata katika ukubwa wako, katika uzee wako, itakuwa maneno yako ni ya kurusharusha. Maana ni wengi wanalalamika na wewe. Pigia Yesu makofi. Umemdharau mtu akiwa maskini, sasa umefuata tajiri. Na hata kama ulikuwa umtaki akiwa maskini, ungenyamaza tu. Ungefanya nini? Ungenyamaza tu. Ya nini basi umwambie mimi sitaki mtu kama wewe, sura mbaya kabisa. Sura mbaya. Kijana anaenda kwao anasikitika, lo. Anampigia kioo mara tatu tatu. Angalia kioo. Hii sura, analaumu wazazi wake, mbona mlimleta na sura mbaya? Kumbe hata huna sura mbaya, ni roho mbaya iliyo ndani ya yule. Mwanzo 8:21 na 22 inasema mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangia ujana wake. Sasa nyinyi vijana leo, mawazo yenu yasiwe mabaya kwa kujibizana maneno makali. Jaribu sana kijana, kama uko hapa, kama hutaki kitu, mwambie yule ambaye humtaki kwa upole na utabarikiwa. Pigia Yesu makofi. Okay, wacha nitumie mfano wa Magi. Magi ni mweupe, ni mzuri sana. Alafu kumetokea jamaa ni kiwete, hata mguu mmoja umekatika, yuenda hivi. Magi, nakupenda sana Magi. Magi, I love you. Alafu mwambie we, siwezi olewa na mtu kiwete kama wewe kilema. Kwenda zako kabisa. Umemdharau yule mtu. Unaona sasa? Umemdharau yule mtu. Nakumbuka huyu ni mwanadamu na ana hisia. Na amempenda kweli Magi. Na ameenda hata yanyenyekea kabisa. Yuko hivi lakini Magi anamwambia wachana na mimi. Mimi siwezi kuolewa na viwete kama nyinyi. Yule mtu atasema kweli, yaani Yesu ulileta duniani kilema ndio nadharauliwa hivi. Kile kilio ndani yake kitakudhuru wewe. Kuna siku utatamani hata kuolewa na kilema na utapata, kwa sababu ya maneno yako kuwa machafu na makali. Kama Magi hataki mtu, pigia Yesu makofi. Kama Magi hataki mtu kiwete, ni amwambie ndugu yangu, Ni sawa, umenifuata, unanipenda, lakini wacha hili jambo tuliweke mbele za Bwana. Yesu akifunua ni sawa, mimi sitakataa, lakini ni njia ya kumwambia sikutaki kwa hekima. Ni sawa, yeye ataondoka pale ameridhika. Huyu msichana amenijibu vizuri, hata kama amekataa, lakini afadhali. Lakini sio msomee kabisa mbele za watu, wewe kiwete wewe leo wewe. Si maneno mazuri. Ni sawa? Maneno makali hayo ni maneno makali. Tuondoe sana maneno makali katika vinywa vyetu. Methali 11:22, soma. Naweka tu mambo kidogo tu. Soma Methali 11:22.
Kitabu ni Methali mlango wa 11 mstari wa 22.
Ndiyo.
Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe,
Ehe. Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
Tuweke mwanamke kama kanisa hili, tuchanganye sote. Pete ya dhahabu, nguruwe hajui maana ya pete, unamvisha pete. Mwanamke mzuri asiye na majibu mazuri, kanisa zuri ambalo unaonekana katika maumbile uko sawa, lakini maneno yako ni makali, ni kazi bure. Ni sawa? Uwe na akili nzuri, uwe na hekima nzuri ya kuweza kuongea na watu. Hivi ninawapa tu mfano mdogo. Kuna watu hawajaolewa mpaka leo kwa sababu ya maneno yao makali walioongea katika ujana wao. Kijana tu alimfuata akamdharau. Kijana naye, kuna vijana hawajaoa wa kiume mpaka leo kwa sababu ya kudharau wasichana. Wewe msichana gani wewe? Unafanya nini? Angalia sura mbovu hiyo. Angalia sitting allowance hata hakuna. Kiuno umekaa kama mti sijui wa spark. Sasa unamdharau msichana, yeye anakusikiza, anasema asante. Hilo jambo litakufuata. Maneno yako kuwa makali. Pigia Yesu makofi. Mimi husema wakati mwingine usione mtu hajafanikiwa jambo fulani, anahitaji kutubu mahali fulani, kwa sababu kuna mtu alikuazika na ikamuingia ndani ya roho yake na akakasirika na akasema, Yesu, mimi ninadharauliwa kwa sababu ya hii sura yangu, mimi ninadharauliwa kwa sababu mimi ni kiwete, mimi ninadharauliwa kwa sababu sina pesa, sina kazi. Yesu, nimeweka hili jambo mikononi mwako. Umemfunga kabisa yule, umemfunga. Pigia Yesu makofi. Vijana, nafikiri mnanielewa eh? Kama wewe ni msichana ukijiangalia kwa kioo usijisikie ngwadu ukajisikia limau limau ukawa unajibu vile unataka, hayo mambo yatakuwa da.
Amina.
Kama hutaki kitu ongea tu vizuri, haujalazimishwa na mtu na wala hawezi kukushika lazima, si sawa? Jibu tu vizuri kwa hekima na Yesu atakubariki. Kuna hili jambo la pigia Yesu makofi. Vijana, bado niko kwenu, hata kama mnanielewa, hata kama mnielewi ni sawa. Kuna hili jambo la kuibiana wapenzi. Wewe unajua fulani ameposwa na fulani, alafu wewe unaenda pale na janja janja zako.
Stari yake
Unaenda na mwarisho kama hivi. Maneno ni hayo, kitambaa kiko huku.
hapo naandika chini
Sister, unasemaje bwana?
ameweka janja
Kwani yule jamaa na nini yule? Hana kitu. Unachongea, unachongea, unachongea. Unavunja posa ya watu, alafu unaolewa we. Hatari sana vijana, nawaambia, usimpokonye mtu mpenzi wake. Ukishajua huyu ni mpenzi wa fulani, achana na huyo msichana, maana ashaposwa. Ni sawa?
Amina.
Achana naye. Na wasichana nikawaambia, ikiwa umeposwa tayari na kuna mtu amekufuata tena, mwambie mimi nina mtu. Usiseme kwamba mimi sitaki, tumwambie mimi nina mtu, ataweka heshima, si sawa? Kijana naye pia, mimi nina msichana, tumeposana. Usije ukajiweka kwamba bado hakuna mtu na tayari una mtu, utaweza kuleta confusion.
Usiwahi kupokonya mtu mpenzi wake, ni hatari sana, na itakufuata na italeta mambo mengi katika maisha. Nilizungumza siku moja nikasema mapenzi ni hatari sana. Kitu kinaitwa mapenzi ni hatari sana. Mapenzi inaweza kumfanya mtu akampenda hata mke wa mtu. Mapenzi inaweza kukupeleka popote. Karibu karibu Elena. Karibu dada Elena.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Umeongea kwamba umezungumzia kuhusu kukaribisha watumishi.
Weka washa hiyo.
Kukaribisha watumishi ni sawa kabisa. Je, na kama mtumishi hapa amengojeka
Ndiyo.
na uje uambiwe, ukienda kumwombea kule kwake unafaa kumwachia kitu ama ni makosa?
Asante sana. Sijui nani kuna nani anaweza kujibu? Yaani anasema mtumishi wa hapa ndani ni mgonjwa na inaweza kuwa ni mimi au mtu yoyote akaenda kumwombea. Ni vibaya kumwachia ka 50 au 100? Elena, mimi nasema tuongozwe na Roho, si dhambi yoyote. Kwanza unaweza kuingia kwa ile nyumba ukakuta hata hajakunywa uji, hajakunywa chai, nguo zake zinahitaji kufuliwa, utaingia kazi pale, ufue, umpikie uji, umpikie na chakula na umwachie hata pesa. Hiyo ni huduma Yesu amekuitia kwa hiyo siku. Si ni sawa? Kwa hivyo kumpa pesa sio hata kwa nyinyi, hata mimi mchungaji nikifika nikiona mtu hali yake vile ilivyo namwachia pesa, sio dhambi. Sio dhambi kumwachia pesa pale, maana itamsaidia. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa inakusumbua.
Na kama umeenda na hukumwachia chochote na ako na njaa, atakushukuriaje?
Sasa kama huna utaacha nini? Kama huna utaacha nini? Kama unayo utamwachia, kama huna si utafanya shughuli za nyumbani alafu mwache pale. Sio sheria kutoa. Kutoa ni kwa roho ama kwa moyo, sio sheria.
Si lazima pesa mtumishi, hata kaunga ukachota kwako nyumbani.
Si vibaya, pelekee, ni ndugu yako, pelekee unga, si vibaya. Kwani kuna dhambi kumbariki mtu? Hakuna dhambi yoyote. Ama kuna kitu kinakutatiza kwa kumpa mtu kitu, lakini mambo yote ni uongozwe na Roho.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nauliza hiyo swali kwa sababu kuna jirani yangu mtoto wake alingojeka na huwa anaenda kanisani huku Mshomoroni.
Ndiyo.
Ukakuja wamama watano, hata akaniita, tukaimba pale na tukaomba, na wale watumishi wakaondoka wakaenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa baada ya muda si muda akaniita akaniambia kama na shilingi 10 mahali nimpe, akachote maji ya chumvi, manake maji ya chumvi shilingi 10 ni mitungi 4. Sikuwa na hiyo pesa, lakini nilimwambia toa mitungi. Nikachukua mitungi yake 4, nikaenda kwa mfereji nikakopa, nikamletea yale maji.
Ndiyo.
Lakini nikabaki na question. Kwa nini hao mama watano wameacha mwenzao hivi hivi, hata maji hakuna, maji tu, na wamekuja wameomba, hata mmoja ni mwanachini wa mchungaji.
Amina.
Ikanishangaza, ndio sababu nimeuliza hiyo swali.
Amina. Amina. Keti tu Elena. Ni mambo mazuri sana na pia ni vizuri kwamba ilikugusa, si sawa? Ni mambo mazuri sana kutaka kujua zaidi, lakini kutoa ni moyo, hata kusaidia ni kwa moyo, si sawa?
Amina.
Wale walikuja pale walikuwa wamelenga jambo moja tu, maombi, hawataki kitu kingine, si sawa? Lakini wewe unapoenda kwa ndugu yako usilenge maombi, lenga zile mambo ambayo anahitaji kutoka kwako, si sawa?
Amina.
Yakobo 2 inasema imani bila matendo haifai kitu, si sawa? Okay, kwa upande mwingine naweza kusema huyu mama ambaye ameletewa maombi hakujieleza kwa wale wenzake, si sawa? Inaweza kuwa watu wameingia na hakujieleza kwamba hana maji wala nini, kwa sababu alijua atakwambia wewe ukamletee maji. Lakini kama angelijieleza kwa wale hawangekataa, kwa sababu ni watu wameokoka, si sawa?
Amina.
Mambo mengine kuna kujieleza pia, ila sisi Ambao tuna hekima hatupaswi kungoja mtu atueleze. Inafaa uangalie nyumba vile ilivyo. Hii nyumba imekaa vipi? Huyu mama mwenzetu hajafagia nyumba tangu asubuhi na ni mgonjwa. Angalia mitungi wewe, usingoje akwambie, angalia wewe. Angalia kumepikwa leo, sufuria unaona ukoko ni wa jana, huyu hajakula huyu. Tayarisha hata kama ni uji, kimbia kwako, beba unga vile umesema. Tayarisha uji, anywe uji. Na wewe utabarikiwa, si sawa? Huyu mama ambaye alifanyiwa hivi ndio unafaa kumuuliza maswali yeye, kwa sababu yeye ndo anawajua hao. Sawa? Atakueleza yeye. Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu.
Amina.
Nataka kuongeza kitu kwa vijana wetu.
Amina.
Umefundisha mambo mengi tu mazuri mazuri.
Ndiyo.
Katika hayo mambo nataka nipeleke reflection kwa mtumishi anaitwa Yona.
Ehe.
Yona angekuwa Mkenya, labda pengine tungesema angekuwa kwa chama cha Azimio. Sifu Yesu. Kwa sababu Yona aliazimia kwenda Tarshishi badala ya Ninawi. Na kilichotokea ni kwamba analolipenda Yesu litendeke litatendeka. Basi akajikuta yuko Ninawi pamoja na kwamba aliazimia kwenda Tarshishi. Na sema hivi nikilenga wapi? Haya maneno tunayoyazungumza huwa yana uzito sana.
Ndio.
Na unaweza yatamka kama mchezo mchezo, lakini yatafanya mambo makubwa sana.
Ndio.
Kama mfano uliopeana wa mtu ambaye ni mlemavu amemfuata msichana aliye mzuri na akitaka kwamba wakuwe na mahusiano ya ndoa, lakini imefika mahali kwa sababu lugha haijatumika vizuri, kwa kuwa labda uko na kijana mzuri aliye na miguu mizuri, mrefu, mnene, ambaye umempenda katika moyo wako.
Miraba minne.
Msifu Yesu.
Amina.
Basi utayatamka maneno yale makali kwa yule mlemavu, lakini yale unayoyatamka yatakupata.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Utaingia katika ndoa na yule mtu ambaye yuko timamu katika viungo vyake vyote, lakini kama vile Yona alivyojikuta ameamkia Ninawi, basi yule anaweza pia kuja kukata mguu ama kuvunjwa mguu ukiwa ndani ya ndoa.
Ndio. Ukiwa ndani ya ndoa.
Je, utamtoroka ama utamweleza maneno kama uliyomwambia yule mlemavu?
Ndio. Maana hujafa hujaumbika.
Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tukue makini na tukue na hekima katika majibu yetu.
Ndio.
Unaweza yakataa na yakakufuata ukishaingia kwa nyumba.
Yakupata. Pigia Yesu makofi sana.
Barikiwe sana.
Asante sana. Chukua tu mic kidogo ningojee. Asante sana ndugu Rua, kwa sababu mtu anapomkataa kilema huwa anamkataa akijua huyu aliye naye ni mzuri, lakini huyu naye ana uwezo pia wa kukatika miguu. Je, huyu akikatika miguu utamkimbia? Utamwacha? Yule alikuwa ni mguu mmoja tu, sasa huyu wako amekatika miguu yote miwili. Sasa hapo ndipo unaonyeshwa usiwe na madharau, uheshimu kila mmoja. Karibu Eric. Lakini topic ni nzito, jaribu kuchukua muda mfupi wapate pate, kwa sababu tuko na mkutano nataka kumaliza sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi na swali hiyo upande wa mchungaji au sema.
Ehe.
Tuseme mchungaji afundishe, alafu amefundisha ambayo sivyo.
Ndio.
Alafu ile wakati wa swali aseme mtu yote aulize swali. Umuulize swali kulingana vile alifundisha si sawa. Alafu kuna ile mchungaji anafundisha na asitoe nafasi ya swali, lakini kulingana vile alivyofundisha unaona kama kuna mapungufu, je, ufanyeje?
Amina.
Mchungaji amefundisha na akatoa nafasi ya swali. Mtu mwingine akamuuliza swali, yeye akajibu kulingana venye anajua, lakini wewe unaona si sawa. Ni vizuri kuongea, yani kumpinga kimaandiko, kumwambia hivyo si sawa, ama uache tu iende.
Amina. Wewe unaona vile ambavyo hakufundisha si sawa, si sawa? Sasa ikiwa amefundisha na unaona vile ambavyo amefundisha si sawa, tulia tu, ni sawa. Usiwe na moto, tulia tu. Na akiacha nafasi ya swali, uliza swali, Lakini usiulize swali ukiwa unamwattack. Kuna kitu kinaitwa direct attack. Kuna swali unaweza kuliuliza kwa hekima, yeye akakuelewa na watu wakakuelewa, na hiyo jambo isilete mafarakano. Lakini ikiwa utamuuliza swali, mchungaji, hii umefundisha hii lakini si sawa hii, yaani umeanza tayari kumkosoa na ni kama swali, mchungaji, umetufundisha lakini hii si sawa, yaani unapinga na huku unauliza swali. Wewe uliza swali vile atakavyokujibu, iwe imekuridhisha haikukuridhisha, kwa hekima tulia. Ni sawa? Usilete mafarakano, maana Mungu wetu si wa mafarakano. Lakini katika roho yako itakuwa inakushuhudia sijatosheka, lakini usishindane naye. Si sawa? Acha tu nafasi na utulie. Yalitutokea sisi mahali na tukakubali, tukasema ni sawa. Tulikuwa tukubali kwamba tumeridhika, lakini tulisema hii tunarudi kuomba sana Yesu atufunulie hili jambo, na pia tuangalie maandiko vizuri, maana hata katika majibu yote tuliyopewa hatukuwa na amani, si sawa? Lakini hatukuonyesha wazi kwamba sisi hatukuridhika, na sasa si wewe umesema hivyo, sasa unapambana na mchungaji kimaandiko. Nasema wewe twende kwa Mathayo, twende kwa Luka. Hiyo ni kukosa heshima. Ni sawa? Hiyo ni kama unamfanya ajui kile anachofanya, lakini wewe mwache tu vile vile kwa hekima. Vile umemuuliza na amekwama, yeye pia naye Roho atamtembelea amwambie hilo jambo haliko sawa. Ni sawa? Kwa hivyo ninatoa ile kuvutana na wachungaji. Wajua tukianza kuvutana tumeleta mafarakano, hakuna amani. Na Yesu anasema yeye sio wa mafarakano. Kama umeona jambo alikufurahishi, tulia, Roho yuko atafunua. Si sawa?
Mke wako yuko hospitali kulingana na imani, hufai kwenda kumwona akiwa vibaya. Aya, hapo kwa hospitali mimi ni maybe niko na mjauzito.
Amina. Ya pili,
Sasa vile watu waendi hospitali, nifike mahali nimelemewa sana. Nikienda hospitali hamwezi kuja kuniona. Alafu swali la pili, hapo hivi kuna watu wameolewana.
Amina.
Okay, kuna wengine wameokoka lakini mabibi zao hawajaokoka ama mabwana hawajaokoka. Unakuta pengine mwanamke anasonga, anapeka vipuli. Je, we mwanamume ukiwa na ule mwanamke katika nyumba yako
Mwanamume ameokoka.
na mke wake hajaokoka, the more mnaishi mnashiriki, utakuwa unashiriki na shetani.
Amina. Karibu sana.
Alafu sasa yale matokeo mtakuwa mnazaa nini? Kwa sababu kuna wamama wengine bado hawataki kutoka. Mzee ni mtumishi kama huyu Karatu, lakini sasa mama amekatalia pale.
Ndio.
Sasa sijui mahali kama pale inakuwa kuwaje.
Amina. Pigia Yesu makofi. Kidogo ningekuomba usikize vizuri, kwa sababu maswali mengine ni nyeti na inahitaji majibu mazuri ya kukomboa hata na wengine. Ikiwa wewe umeokoka na umepata imani ya kwamba sisi hatuendi hospitali na hatumezi dawa, ni vizuri kabisa na wewe ukafuata hiyo imani. Ndugu yako, baba yako, mama yako, mtoto wako ambaye ni mgonjwa na hajaokoka yuko hospitali, una uwezo wa kwenda kumuona na hata kumnunulia chakula na zawadi, kwa sababu yeye hajaingia kwa imani. Kwenda hospitali kuona mgonjwa sio dhambi. Nataka tuelewane hiyo vizuri kabisa, kwa sababu utasemaje ni dhambi na yule unaenda kumuona bado hajakubali imani? Wewe unaenda kumuona kama ndugu, tuwe na amani na watu wote, na unaweza kubeba chakula kila kitu ukampelekea, ila kujihusisha na malipo ya ile hospitali ndiyo tulikataa, tukasema hiyo ni dhambi ya kushirikishwa, kwa sababu itakuwa ni kama pia wewe unapenda. Sasa ukimlipia hospitali na wewe shetani atakuletea ugonjwa ili na wewe uende hospitali. Ni kama hapo tumeelewana. Haya, dada Emily anasema yeye ni mjamzito na ameshikilia imani, amevumilia na imani mpaka imefika wakati sasa amelemewa na hawezi lolote, kwa sababu wakati ule ambapo umelemewa na unataka kwenda kuzaa na una uchungu, watu walio katika mazingira yako ni watu gani? Kama ni wateule kama wewe, watajua la kufanya kwamba utaweza kuzaa Bila kwenda hospitali, na wataanza kuomba na watakuweka mahali pazuri uzae. Lakini kama wewe una imani na umezidiwa na uchungu, na familia na ndugu na marafiki hata majirani hawako kwa imani, na wao ndio wamekufikia mwanzo na wanasema wanakupeleka hospitali, kumbuka huna mtetezi pale, watakupeleka hospitali kwa niaba yao, kwa sababu wewe huwezi kujitetea na wao wameamua wakupeleke. Na wakikupeleka pale pasipo dhamira yako, Yesu atakusaidia pale hospitali kwa sababu ya imani uliyoshikilia, ila waliokupeleka ndio wamekulazimisha. Sijui kama Emili unaielewa hiyo. Sasa ukijikuta hospitali katika hali ya utata kama hiyo, kwa sababu mahali labda umeolewa, baba mkwe hajaokoka, mama mkwe hajaokoka, majirani kuanza kuumwa tu akasema ndio hospitali, wewe huwezi kujitetea. Sasa pale Yesu atakutetea, maana Yesu anaweza kufanya lolote. Lakini siku ile utaamua wewe Emili kwamba unajua imani na unaenda mwenyewe hospitali kwa kupenda wewe, basi hapo ndipo unaweza kudhurika, kwa sababu Yesu atajua kwamba unamdanganya. Ni sawa? Yaani ile ni dhamira yako kwamba mimi najua madawa ni mbaya, lakini naye sasa Yesu atakuangalia, huyu jamaa kumbe ananienjoy. Lakini ukijikuta hospitali kwa ushawishi wa watu wengine wameshawishiana na wewe hukuwa na hiyo fahamu, sio shida. Yesu ni mwema, atakutetea. Pigia Yesu makofi. Sijui kama kuna lingine umeuliza kuhusu hapo, hilo la mwisho. Ya mwisho.
Mtu ameolewa na ameolewa.
Kuna ile kuna ameolewa ama pengine.
Mtu mwanaume ameoa na ni mtumishi, ako ndani ya imani.
Ehe. Nimekumbuka. Emili, kuna andiko katika Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 10 mpaka 14, 14, 15. Inasema mtu akioa mwanamke ambaye hajaokoka au mwanamume au mwanamke aolewe na mwanamume ambaye hajaokoka, yule aliyeokoka atamtakasa mwenzake. Sasa jambo ni hili. Hayo ni maoni ya Paulo, Wakorintho wa kwanza 7. Sijui kama mtu anaweza kusoma laini moja tukapata picha ndio nikamueleza huyu. Laini moja tu. 13 14 asome hapo. Paulo anafundisha kama hivi nafundisha leo ya kwamba kama una mke asiyekuwa kwa imani usimwache, kwa sababu yule mwanamke atatakasika kupitia kwako na watoto wenu pia. Vile umeuliza, watoto wenu watakuwa watakatifu. Hivyo hivyo hapo hapo. Sasa hata kama umeoa mwanamke ana mabling bling, ana nini, ulali na shetani, wewe muombee tu, ni mke wako.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari nitaanzia wa 12.
Ndio.
Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache.
Ndio. Ndio, unasikia? Huyu mke, hebu kidogo, huyu mke haamini, si sawa?
Mstari
Sasa ni sawa na mke ambaye ana marembo, anafanya mambo yote, haamini. Lakini huyu mwanamume maandiko yanamwambia asimwache. Maoni ya Paulo, akae naye hivyo hivyo. Kwa sababu gani asimwache? Hebu endelea.
ni wa 13. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye,
Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyu anakubali kukaa naye, asimwache.
asimwache mumewe.
Emili, simewahi kuona hata majirani zako pale, jamani, mlevi hata anaingia na kichwa mlangoni, na bibi ameokoka, haleluya kila siku, lakini hawaachani. Andiko hilo, jamaa mlevi ananuka pombe kabisa hapo kitandani, lakini maandiko yanamwambia huyu jamani mlevi, lakini usimwache. Hapo mbele inasema kitu kwamba
Mstari ni wa 14. Kwa maana yule mwanaume asiyeamini hutakaswa katika mkewe,
utakaswa katika mkewe, na yule mwanamke asiyeamini utakaswa katika mumewe.
na yule mwanamke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi,
Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu.
bali sasa ni watakatifu.
Nafikiri swali lako hapo limepata jibu. Sawa? Sawa. Sasa mimi nakusisitizia tu kwamba ukiwa katika ndoa kama hiyo, Emili amesema wewe ni muombee mke wako, na kama ni mke wako akuombee wewe. Sasa siku moja Unaweza kuokoka kupitia yale maombi, kwa sababu hakukuacha na amekupenda hivyo hivyo. Unakuta mtu anaokoka kwa ajili ya mke wake, amemtakasa hata kupitia kwa kitendo na tabia na kila kitu, si sawa? Kwa sababu anatakasika kupitia kwa mpendwa wake. Nafikiri hapo tuko sawa. Kanisa, nafikiri Robert, haya twende kwa dakika kidogo, kwa sababu tunataka kuombea watoto walio na watoto wagonjwa wajitayarishe. Naomba tuna watoto peke yake, wale wengine tutaomba nao kwa pamoja. Kama una mtoto utakuja mbele. Mary yuko wapi? Mary atakuja mbele tuombe. Na Mary ameenda wapi? Yuko eh? Haya, mtafuteni. Haya, twende Robert.
Msifu Yesu.
Amina.
Hapo hapo kwa ile andiko mtumishi, natumai nakumbuka kuna siku ulihubiri ya kuwa anayetumia vyombo vya ambavyo hazimpendezi Mungu, kwa mfano nguo ambazo haziridhishi, mavazi ambayo hayampendezi Mungu.
Ndio,
Kwa upande mmoja unaweza kuwa unamtumikia nani? Shetani, si ndio?
Shetani.
Lakini hapo hapo Paulo anasema ya kuwa katika Wakorintho hiyo hiyo ya kuwa yeyote, ya kuwa miili yenu, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na anayeandamana na kahaba si wamekuwa mwili moja?
Ndio.
Sasa hapo naona inanikanganya kidogo.
Amina. Karibu Robert. Mke wako si kahaba, jambo la kwanza. Mke wako si kahaba. Anayeandamana na kahaba ni yule anaenda kununua mapenzi kwa pesa. Hata hapo hilo andiko umelisema linasema wanamalizana, mmoja anaenda zake, mwingine anaenda zake. Hilo andiko ukisoma hapo hapo. Lakini wacha niwaambie kitu, mwanadamu si shetani. Sijui kama mnanielewa. Mwanadamu ni mwanadamu, ila kile atakachokuwa anafanya ndiyo matendo ya kishetani. Sijui kama mnanielewa.
Amina.
Kama mimi naweka vipuli haimaanishi mimi nimekuwa shetani, lakini ninafanya matendo ya kishetani na nitahukumiwa kwa kufanya matendo ya kishetani.
Shetani.
Lakini mimi sijakuwa shetani, mimi bado ni mwanadamu, na nikitubu na kumkubali Yesu, hata nami nitaweza kupata sehemu katika uzima. Sisi tunaelewana? Sasa tukisema wewe ni shetani ama unalala na shetani, sasa inamaanisha kwamba wewe ni shetani kabisa, wewe hata huwezi badilika, kwa sababu shetani katika Wagalatia ni Wagalatia ama ni kama si Waibrania ni Wagalatia 4 mstari wa 6 inasema wale walioionja kipawa cha mbinguni na kuonja mazuri ya mbinguni hata wakatubu hawatawahi badilika.
Amina.
Kwa hiyo shetani hata leo akasema mimi ninatubu nipate nafasi mbinguni, hawezi pata. Sasa tukisema wewe mwanadamu ni shetani, ni kumaanisha huwezi tubu ukaingia mbinguni. Sasa mwanadamu si shetani, lakini mwanadamu anatenda matendo ya kishetani ambayo ana uwezo ya kuyaacha na kuona uzima. Pigia Yesu. Sasa katika ile andiko Robert, unaposhirikiana na kahaba unafanya kile kitendo cha kishetani, ndio umeshirikiana nayo na yeye. Sasa utahukumiwa kwa kile kitendo cha ukahaba. Lakini mke wako nyumbani ni mtu ambaye mnaishi pamoja na mumeoana kama mke na mume, na katika ile hali kinachohitajika pale ni huyu mke kukombolewa, na kukombolewa kwake nataka hata wewe mwenyewe unaishi naye umuombee, ili shetani aliyekaa ndani yake amwachilie na zile tabia zimuondoke. Lakini tukileta picha ya kwamba huyu mke wako unayeishi naye ni kahaba, sasa unashiriki na kahaba, hiyo haitaleta picha, haitaleta picha jamani, tuangalie kidogo. Lakini sitafunga kwa sababu mambo mengine kama hayo ni sensitive. Nipe muda turudi kwa maandiko, si sawa? Tutakuja kulivumbua tena. Wacha tuanze hilo andiko mwanzo. Kama wana Beroya tutakupa ji. Karibu karibu Kioko. Amina.
Wewe ndio wa mwisho, naomba iwe hivyo, naomba iwe Kioko ndio wa mwisho, naomba tu.
Amina.
Sitaki kufungia lakini naomba. Haya, sawa, sawa.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 14.
Ehe.
Je, hayo maumbile yenyewe hayafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Ehe.
Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Kuna siku wakati tulikuwa tukihubiri injili ya nje, si kwamba tumeacha, nikaenda kwa salon nikahubiri kuhusu nywele, na ndipo niache kuhubiri kuhusu nywele, ili andiko nilitajiwa, nikashindwa kujitetea.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Amina.
Amina.
Keti tu Kioko. Hilo andiko ukilianza mwanzo utalielewa vizuri sana, kwa sababu mwanamke anaambiwa anapohutubu na afunge nywele zake. Kuna step tatu hapo, kuna kunyoa, kuna kupunguza, kuna kufunga. Sasa unapoambiwa hapo mstari wa 14 kwamba mwanamke amepewa nywele ili iwe zaidi badala ya mavazi, nywele halisi za mwanamke alizozaliwa nazo si dhambi jamani, Kioko, si hakuna dhambi yoyote, ni nywele zake alizozaliwa nazo, lakini hizo nywele zikawekewa speed governor ama mwelekeo ya kwamba anapotaka kuhutubu na azifunge, lakini akiwa kwa nyumba yake anazibwaga kwa mumewe azione, sio dhambi. Lakini sasa hao uliokuwa na wahubiria walikuwa wanakupeleka kwa inhuman hair, nywele za kubandika. Sasa wao wanataka ukubaliane kwamba nywele wamepewa kwa ajili ya mwanamke, kwa ajili ya ufahari, si sawa? Lakini sio nywele za kubandika, ni nywele zake naturally. Kama unaelewa, naturally, hazina shida.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapo ile andiko ukilisoma na ukifikiria, wacha zile nywele za Wahindi na wakina Waarabu zao ni kama singa, sawa.
Ndio.
Lakini nywele ya Mwafrika halisi kama nywele kama hii, ukiangalia nywele kama hii, tukisema hii nywele tuiweke iwe ndefu, ni kitu gani tunafikiria ili nywele iwe ndefu? Ni kwamba aidha itachomwa ama ipakwe mafuta ili inyooke.
Ndio. Ndio.
Sasa tukisema ya kwamba hii nywele tumeiruhusu, maanake maandiko yamesema, ninaona kana kwamba tumetumbukia katika ule mtego tena.
Ehe. Amina, mtumishi.
Amina.
Haya, na kurejesha kwa Wakorintho wa kwanza 11:5 na 6, imepeana zile option tatu. Pale kuna njia ngapi? Zile njia tatu. Ukija kwa kitabu kile cha Lutu anapoonekana na vijana wake yuko uchi. Mmoja anaitwa Yafeti, Shem na nani mwingine? Ni Nuhu, Hamu, Yafeti na Shem, si sawa? Sasa katika hicho kitabu, iko kitabu cha Mwanzo, sitatafuta sasa hivi itanichukua muda, lakini kitabu cha Mwanzo, hao watoto watatu, hao watoto inaeleza kwamba Hamu ni Mwafrika, si ndio? Yafeti na yule mwingine, Yafeti na nani? Yafeti na Shemu ni Wahindi na Wazungu, si sawa? Sasa tunarudi kwa hekima na mazingira. Maana ya Hamu au Mwafrika, Mwafrika ni mtu anaotoka katika Southern Sahara. Sahara Desert ni chini ya Egypt. Kuna Sahara Desert hapo. Mtu anaitwa Mnigro ama Mwafrika ametoka katika southern part of Sahara ambayo ndio sisi huku chini. Na Biblia ilipokuwa inaandikwa ilikuwa inazingatia sana Waarabu, maana mambo mengi yalitendeka huko Mediterranean, Middle East, na Waarabu wana nywele ndefu za kuangusha. Sasa kina Yafeti na Hamu ndio kina Yafeti na mwingine nani? Yafeti na Shemu ndio wanazungumziwa katika hizi nywele ndefu za kuwa ufahari. Lakini mimi na wewe ambaye ni Hamu tunarudi kwa kukata. Maana hatuna nywele ndefu. Sio kama mnanielewa. Mazingira yetu ni tofauti. Hii Biblia hata kina Ibrahimu si walitoka huko Middle East, wale hata wanaume wana nywele kubwa za kubwaga huko. Sasa walioandika Biblia waliandika kwa misingi ya wakati na sehemu watu walipokuwa. Waarabu wa kike wana nywele ndefu, Waarabu wa kiume wana nywele ndefu.
Lakini huyu Mwafrika ambaye yuko katika southern part of Sahara, ndiyo mimi na wewe wenye nywele ngumu. Sasa hatuwezi kuzifuga tukazifanya zikaanguka, ni tuzikate. Ndio maana option iko pale kwamba tukate. Walijua sisi tuko zetu hazitafika kama za wale. Pigia Yesu makofi. Ukiongeza ongeza mafuta, sasa umeingia kwa urembo. Lakini kuna watu ambao ni wameokoka na wanampenda Yesu, lakini akinyoa leo after 2 weeks zimeanguka, wanaishi huko na ni mazingira yao. Pigia Yesu makofi. Chunga tumalize na wewe, nafikiri hapo tumemaliza. Sasa hizo nafasi tatu zilizowekwa ziliwekwa ili kumpa kila mtu sehemu yake. Kama uko Afrika kata, maana haziwezi kuwa kama, na kama uko kule wacha, na sio dhambi. Twende.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mimi nikirudi hapo kwa maneno makali, upande wa wazazi pia,
Wazazi.
kunao watoto wetu pia, mtoto anaweza akakukasirisha, ikawa umekasirika sana kiwango cha kuwa umeshtukizia, umemtamkia maneno makali.
Umemtamkia mwanao maneno makali.
Kwa hivyo ni vizuri pia tuangalie maneno tunaotoa, hata kama tumekasirika, yawe na gavana, yaani kiwango cha kuwa hayawezi akamuumiza mtoto kwa njia moja ama nyingine.
Asante sana.
Ukija upande wa maswali pale wakati wa semina, nafikiri Beroya mnayajua maandiko. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na anaweza kuamka mmoja wenu akauliza swali, ikawa vile imejibiwa, si vile yani ameielewa, yani alikuwa anatarajia. Mwingine akaamka pale akapeana pia na maandiko hayo yakisoma pale kitambo imalizike, na mwingine akaamka tena akapeana maandiko, ikawa sasa ni kama kumchallenge yule mtumishi uko pale kwenye madhabahu. Kwa hivyo ni vizuri tukiuliza maswali tuulize na hekima.
Tukiuliza maswali sifungii mtu wala sina format yoyote, lakini kile hatutaki ni machafuko.
Amina.
Tuwe tuna heshima. Sifungii mtu. Kama unaona Roho amekusukuma uulize, uliza tu, lakini isiwe kwamba umejibiwa na unaona huyu ni mchungaji na unataka kumsukuma kwa ukuta, itakuwa sio vizuri, sio heshima. Kuna mambo mengine tunaweza kukubaliana nayo, ndio ambayo sio ndio, lakini ni ndio.
Amina.
Sawa.
Sasa ya mwisho ni hii mafundisho umeleta ya mambo ya kubarikiwa hiyo. Nakumbuka kuna swali ilikuwa imeulizwa na mtumishi mmoja kuhusu Wakristo wengi wanahangaika na huko mataifa wanabarikiwa. Unaweza kukawa ni Mkristo unahangaika, lakini unahangaika kwa kutokujua.
Ndio.
Lakini kupitia mafundisho nafikiri sasa mtu anaweza kupata formula ile ya kuweza kufikia baraka zake.
Ndio. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nakikumbuka enzi hizo wakati tulikuwa kwa mataifa, tulikuwa kama mimi mwenyewe, kama mimi nilikuwa naweza kuamua kwenda kwa mganga, na kwa mganga huendi mkono mtupu, lazima ubebe sadaka na lazima ubebe pesa ya kwenda kusimamia yale mambo ambayo unataka.
Ndio. Ndio.
Tumetoka kule, sasa tumerudi upande wa Yesu.
Ndio.
Yule yule mkunga alikuwa anaenda na sadaka kwa mganga, anakuja kwa Yesu mkono mtupu.
Ndio.
Anakuja pale wakati kwa mfano wa sadaka umefika, umekaa pale kwa kiti, huna cha kwenda kutolea Yesu wako pale. Na wakati ukiwa kule ulikuwa unajitolea kabisa, ni kuonyesha kuna uzembe fulani upande wa huu mwingine wa Yesu.
Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri, nafikiri kuna maandiko yanasema ukipanda hapa utavuna hapa.
Utavuna hapa.
Huwezi kupanda punje moja ya mahindi utarajie uvune gunia nzima. Kama unataka gunia nzima, lima eka mbili, lima eka mbili, utapata gunia 10 hata 15.
Amina. Ndio. Amina.
Kristo yangu ni hayo, mbarikiwe.
Pigia Yesu makofi. Kuna mbegu ilipandwa ya kwamba kutoa si vizuri na kutoa kuna kuibiana ndani, iko hatukatai, lakini hiyo mbegu si nzuri, kwa sababu Ulikataa kutoa kabisa na ukajifungia baraka zako. Mtu ambaye hatoi na hamtumikii Yesu na mali zake. Kina Maria Magdalene, Luka 8:1-3, walipookoka walianza kutumika na mali zao. Mathayo 8:1-4 inasema Yesu amemwekea mtu mkono, tena anamwambia nenda kwa kuhani ukaitoe sadaka yako. Ana direct mtu akatoe sadaka, lakini kuliingia wizi na kukaingia hila na watu wakawa waoga, na kuna watumishi wakafundisha mafundisho kwamba kutoa si muhimu, ukishatoa roho yako ni sawa. Lakini leo si umeona hata Ibrahimu si alikuwa anampenda Yesu na alikuwa ameshatoa roho yake, lakini alichinjia malaika, alichinjia wale watu wawili. Lutu vile vile alichinja na akajitolea. Na hivyo ndivyo inatakikana, kilicho ndani kitoke wapi? Nje. Nahukumika, wacha niwape ile andiko Mwanzo 10:1-7 ndio inataja Yafeti, inataja Hamu na inataja nani? Shemu. Sasa hiyo ukisoma 10 inataja hayo watu majina yao na sehemu walioko. Mwanzo 10 ukianza 1 mpaka mstari wa 7. Soma tu polepole, unaweza kuona majina mengi ukavunjika moyo hapo mwanzo. Songa tu kidogo hapo katikati utakuta sasa anatajwa Shemu na unaambiwa Shemu alienda wapi. Anatajwa Yafeti. Yafeti ni wazungu nafikiri. Walienda wapi? Alafu hapo chini utakuta kuna Hamu ambaye ndiye Mwafrika sasa. Ile sehemu aliyoenda ndio inakupa direction ya kwamba watu hao wako mahali gani. Kwa hivyo andiko ni hilo, na kuhusu vile Kioko alikuwa ameuliza. Ndugu Mtunga, kama ushagundua kwamba sadaka yako ni muhimu, na mimi sitashinda nikiuliza ama nikifundisha utoe. Sitashinda hivyo, lakini ni wewe ujue kwamba kutoa kwako ni muhimu. Na siku hizi wateule wengi wanaumia kwa sababu ya hii sehemu ya kutoa hii. Wamejifunga wenyewe. Hata kama unapata 10, toa chochote kile ambacho roho yako imekuongoza na utabarikiwa. Lakini unapata mtu yeye anasema wachungaji ni waizi. Kweli ni waizi kweli. Lakini wewe toa alafu angalie shughuli zako.
God is good all the time. And all the time is so